Zungumza na Roho Mtakatifu kwa dakika tena chache. Mwambie Roho wa Bwana, wewe ni Roho wa uamsho. Warumi sura ya 8 mstari wa 11 anasema yule Roho aliyemfufua Yesu katika wafu. Mwambie Roho wa ufufuo, ndani ya siku hizi 21 fufua kila ulichoweka ndani yangu ambacho Bwana kimeingiwa na hali ya kufa. Kila ambacho umeweka ndani yangu kilichoingiwa na hali ya ubaridi wa kiroho, Roho wa Bwana fufua katika jina la Yesu. Lakini tusio vya kwako, hata vile ambavyo vipo kwenye mazingira yako na vinaonekana vimekufa. Habakuki anamwambia Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Mwambie Roho wa ufufuo, fufua tena katika jina la Yesu. Fufua kila neema, huduma, karama, kipawa, uwezo uliokuwa umelala ndani yangu. Roho wa Bwana, uamshe tena kwa maombi haya katika jina la Yesu. Uamshe tena raka paramashanda yakatayanda kataradaba. Roho wa uzima, lete uhai tena. Kata mashanda rabaya rekata mashakataya lekarabababashanda yekataya na mashataya lekarabarabashanda dadadaba. Ile roho ya neema na kuomba, Roho wa Bwana ifufuke tena kwenye nyumba yako katika jina la Yesu. Jekaparadabasata yakatayanda kataradaba. Roho Bwana fufua kila ulichoweka ndani yangu. Rantayana mashanda rekayataradabasaya hayataya makatarababa lekabababa satoria lekana mashanda radaba imantokoria basanda lekantayanda radaba. Ule utumishi uliolala ndani yangu unaopaswa kuamka kwa ajili ya nyumba yako na kusudi lako, e Bwana uamshe kwa maombi haya. Hey, yakarabasanama, ule uwezo wa kusoma neno, ule uwezo wa kuomba, ule uwezo wa kukesha, ule uwezo kaya na masanda lekarabasata radaba yakana makata yandaraba lekaradabarabasanda. Wale ambao Bwana ndani yao uliweka ile roho ya kushuhudia rakataya, ili washuhudie roho za watu. Hey, Roho wa Bwana amsha tena, amsha tena, amsha tena akina Daudi waliolala kwenye nyumba yako, wanaopaswa kuwa viongozi wa serikali, amsha tena akina Gideoni waliolala kwenye nyumba yako, wanaopaswa kulikomboa taifa na kanisa, amsha tena akina Danieli waliobeba hekima ndani yao, waamshe kwa jina la Yesu. Akina Yusufu waliobeba majibu ya kanisa lako, majibu ya taifa letu, majibu sharabarabarabakata rekadabakata yanama lakabarabarabasanda yanta yanama. Akina Musa waliobeba majibu shayatayada, kwa maombi ya Bwana waamshe tena, amsha ule uwezo wa kuandika vitabu uliolala ndani yetu, amsha ule uwezo wa kuhubiri Injili uliolala ndani yetu, amsha ule uwezo, amsha, amsha sharatayanda kataya. Zungumza na Roho wa Bwana, mwambie Roho wa Bwana amsha rana makarabasana, kila ulichoniwekea ndani ya Bwana akiamke kwa maombi haya, akiamke kwa maombi haya. Ile huduma kubwa, ule uamsho wa siku za mwisho uamke kwa maombi haya. Sharabaraba, waters of life, omba shana makaya baraba, yale maji yabebayo uzima yaamke, ndio majira yakayana masanda lekarada basata, ule uwezo ulioweka ndani yangu e Bwana, ndio majira ambao uwezo unapaswa kudhihirika. Haya ndio majira ambayo huo uwezo unapaswa kuonekana. Shena na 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 yakarabaraba. Samsoni anaamshwa kutoka usingizini. Haya ndio majira ya wanawake waombolezao kuamka toka usingizini. Haya ndio majira ya wale ambao Bwana amewapa neema ya kufunga mifungo mirefu kwa ajili ya uamsho. Haya ndio majira, haya ndio majira ya zile huduma za wanawake, za vijana, za wanaume kuamka. Zinaamka kwenye nyumba ya Bwana, zinaamka kwenye nyumba ya Bwana, zinaamka kwenye nyumba ya Bwana.
Shana marada bakata lekana masanda radaba yakaya makata yada lekayana masanda. Kwa njia hii hatuna pepea kwenye ulimwengu wa roho. Sauti ya uamsho, sauti ya uamsho iingie kinzuri, sauti ya uamsho, we sound the sound of revival kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sauti ya uamsho, amka Tanzania, amka Dar es Salaam, amka, awake. Amesema amka, we ulalae, amka kanisa la Bwana, amka biashara zilizozuiliwa, amka uwezo uliojificha, amka. Shada baba baba yata lekana mama masana rakaya kataradaba rekana manabaraba asada bakata lekadaba sanama ariatarabaya esapariamanama lekarabababa sana. Uamsho, uamsho, uamsho. Shadabadabadaba, shadabadabadaba, shadabadabadaba. Wa mikesha ya nguvu, wa ibada za ushindi kwa jina la Yesu, wa ishara na maajabu, uamsho wa ishara na maajabu kwa jina la Yesu, uamsho kayabaraba. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa sauti katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, kila jambo jema lililoko ndani yetu linalopaswa kuzaliwa kwenye majira haya lizaliwe kwa jina la Yesu. Sema tena, kila jambo jema, kila huduma ulioweka ndani ya nyumba ya Bwana, wale wasaidizi wa hatima ulioweka ndani ya nyumba yako waamke kwa jina la Yesu. Hebu nataka tuombe. Biblia inasema kwenye Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa 5, anasema ulipofika muda wa kujenga Mungu aliamsha moyo wa Koreshi. Alafu baadaye mstari wa 5 anasema Mungu akaamsha na mioyo, akaamsha na roho za mbali za wazee wa mbali za mababa. Maana yake tunataka tumwambie Mungu aamshe roho ya kila mshirika. Aiamshe kwa maombi tena, aiamshe kwa mifungo tena, aiamshe kila mshirika aliyewekewa kitu ndani na Mungu. Haya ndio majira tunadai hicho kitu kiamke na kiamke kianze kufanya kazi katika jina la Yesu. Hebu shikana mikono wote. Saidia kushikana mikono, hata ukisaidia kushikana mikono. Hii ni ombi ambayo tunataka tumlilie Bwana kwa sekunde hizi, kwa dakika tena chache. Tumwambie Bwana, amsha roho ya kila mshirika, roho ya kila mtu anayepaswa kuamka, ambaye yani majira yake. Akiamka huyo mtu inawezekana kanisa likaamka, akiamka huyo mtu inawezekana eneo likaamka. Tumwambie Bwana tunataka tena au tuamsha roho zao. Na sio tu kwenye kanisa hii, tutaenda mpaka maeneo yote Tanzania. Watu ambao wanapaswa kuamka ili ujenzi uanze, ili uamsho uanze, tunawaamsha katika jina la Yesu. Akina Petro waliolala, wengine wamewekwa kwenye magereza ya dhambi, tunawaamsha kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, kwa sauti ya imani, katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, uliye roho wa uamsho, tunakusihi tena, amsha kila roho ya mshirika iamke kwa habari ya maombi, iamke kwa jina la Yesu. Kila roho ya mshirika kwa habari ya nyumba ya Bwana iamke kwa jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu, tunaamsha roho ya kila mtu ambaye akiamka uamsho unazaliwa. Tunaamsha roho zao kwa jina la Yesu. Tunaamsha roho zao kwa jina la Yesu. Hebu anza kuomba kwa dakika tena nyingine. Wale watu ambao Mungu amewaita kama kingdom financiers waamke na roho zao ziamke. Wale ambao Mungu amewaita kama wainjilisti kwenye kanisa kwa ajili ya uamsho waamke na roho zao ziamke. Wale ambao Mungu amewaita kama akina Samsoni kwa ajili ya ukombozi wa taifa waamke na roho zao ziamke. Wale ambao Mungu amewaita aya kataba yadaba mashana makaraba sanda yakandarada basaya. Where are the apostles of the last days? Where are the apostles? Wako wapi mitume wa siku za mwisho? Where are the revivalists? Wako wapi wana uamsho wa siku za mwisho? Bwana ameahidi ya kwamba uamsho wa nyumba hii wa siku za mwisho utakuwa ni mkubwa. Where are the psalmists? Wako wapi wale wa Zaburi? Kana Yata Ekapayada Basana Yakatayana Masana Lekadabasatayada. Where are the pastors? Shadabakatayanama Lekadabakatayanaraba Mantayana Masanda Yakayabarabaraba. Tumechoka hakuhubiriwa historia za wazee wa zamani na uamsho waliotembea nao. Tunataka jambo jipya lizaliwe kwenye majira haya. We are crying for the revival. We are crying for the revival. We are crying for the revival. Tunalia kwa ajili ya uamsho. Amsha Roho wa Bwana, amsha Roho wa Bwana, amsha Roho wa Bwana. Ikadabayata lekadabayanaraba asaparanda katayada lekapayana masanda. Wako wapi? Wako wapi wanawake waliobeba uamsho? Tunataka Roho wa Bwana uamshe tena, uamshe tena. Wako wapi akina Debora wa kizazi hiki waliotumwa na Bwana, watakaosimama kwa ujasiri na kukemea uovu tena? Wako wapi? Kadabasaya, wakina Esta wa kizazi hiki watakaofunga hata jambo limetokea. Mandarakata. Hapana Yesu, hatunataka uamsho. Hapana Yesu, hatunataka utuamshe tena. Spears, awake us again. Hatuamshe. Mzaburi anasema utuamshe nasi tutakutafuta uso wako. Au tuamshe. Revive us, revive us, revive us. Atuamshe kwa roho ya maombi tena. Wako wapi watu watakaoomba mpaka uamsho umezaliwa? Wako wapi? Baba, tuamshie tena, atuamshie tena wanaume waombao, atuamshie tena. Sharabarabaraba yakana makatayada lekarabababasanda ayatarana masaya. Hatutakiambia nini kizazi kinachokuja? Hatutakiambia nini kama uamsho utazaliwa? Hatutawaambia nini watu walioziona nguvu za ajabu katayada kwenye vizazi vilivyopita? Hatutawaambia nini? Hatutawaambia tulikuwa wapi? Mwambie Bwana atupe neema ya kulipa gharama tena. Bwana atupe neema ya kulipa gharama tena. Roho wa Bwana, tuko tayari. Revive us. Roho wa Bwana, tuko tayari. Quicken us and we shall call upon your name. Yata yaka shenanana makata lekarada basaya ekaya kataranama arabobobosaya lekarana masanda ipaya kataradaba. Quicken us and we shall call upon your name. Quicken us. Usiku tuamshe, asubuhi tuamshe, jioni tuamshe, ama kanisa la mahali. Quicken us, quicken us, Holy Ghost, quicken us kwa jina la Yesu. Ibada za nyumbani, quicken us and we shall call upon your name. Quicken us. Ibada za familia, ibada za zoni, quicken us, Holy Ghost. Amsha wale wainjilisti wa kuhubiri injili kwenye magari, amsha Baba. Tunataka ile mikutano mikubwa ya injili, ya mishara, ya miujiza, ya maajabu, ya maelfu kuokolewa dhambini, itokee tena kwenye majira haya, itokee tena kwenye majira haya, itokee tena. Amsha wale wainjilisti, amsha tena, amsha wale mitume, amsha tena.
Shana makaya barada rakana masata yanda. Amsha kila tawi la ABC, amsha kwa jina la Yesu, amsha kila mshirika, amsha kila mchungaji. Awake us. Roho wa Bwana tuamshe. Tumeambiwa ya kwamba hata Yesu alipokuwa amekufa, huu ni usingizi wa mauti, bado ulimwamsha. Ni usingizi gani huo, Roho wa Bwana, ambao huwezi kutuamsha? Hatuamshe, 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 hatuamshe. Amsha njaa ndani yetu, amsha njaa ndani yetu, amsha njaa ndani yetu, njaa, njaa ya uwepo wako. Amsha njaa ndani yetu, njaa ya ibada. Amsha njaa ndani yetu ya kujidhabihu kwenye kutoa. Amsha njaa ndani yetu. Shadabadabadabadabadaba. Mwambie Bwana amshe njaa, amshe njaa iliyopoa, amshe njaa iliyopoa, amshe njaa iliyopoa. Ayata yakadaba yakadaba kataya lekana masataraba arapasanda rakata. Usiombe kilegevu. Hii ni kumwambia Bwana amshe njaa, njaa ya neno. Leo watu wamekuwa wavivu hata kusikiliza ibada za neno. Njaa ya neno hatunaitaka, ile ambayo umeahidi kwenye Amosi 8 ule mstari wa 11 ya kwamba you shall pour, utaimwaga hiyo njaa. Hatunaitaka ilimwagikie kanisa lako, iwamwagikie mashemasi, iwamwagikie viongozi wa kanisa, iwamwagikie washirika wote, iwamwagikie wafanyabiashara wa nyumba hii. Njaa, njaa ya kuomba, njaa na neno, njaa na ibada, njaa na uwepo wako, njaa, njaa yako ilile, njaa yako ilile, njaa yako ilile kanisa, njaa yako ilile kanisa, njaa yako ilile kanisa. Consume us with your zeal. Wivu wako utuendeshe tena, wivu wako utuendeshe tena, wivu wako utule tena, wivu wako. Nakataa kutulia. Ule moto uliomla Yeremia akasema nikitaka kutulia, nikisema sitamtaja, kuna moto unaniendesha. Acha huo moto waendeshe akina mama wa nyumba hii, acha huo moto waendeshe akina baba wa nyumba hii, acha huo moto waendeshe vijana wa nyumba hii, waendeshe wachungaji wasaidizi, waendeshe Waters of Life, waendeshe washirika wote, uniendeshe na mimi. Shada baba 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 rakada baba baba baba. Ile njaa ya kuvuna walio dhambini ilitafune kanisa, hiyo njaa itutafune na isitubakize, hiyo njaa itutafune na isitubakize, itutafune. Huo wivu wako utule na usitubakize, huo wivu wako utule na usitusaze, huo wivu wako utule. You are the consuming fire. Acha moto wako utumeze, hatutembee na moto wako. Acha moto wako utule tena, hatutembee na moto wako. Shana makataya yakataya nama ekapaya ndaradaba. Ile njaa iliyokuendesha Yesu iniendeshe na mimi, ile njaa iliyokuendesha Yesu iniendeshe na mimi, iliendeshe kanisa lako, ituendeshe, ituendeshe, ituendeshe. Mashana ya akataya daba lekana makataya mantaraba sanama. Mwambie Yesu asante tena kwa kuwa ameirudisha hiyo njaa ndani yako tena katika jina la Yesu. Mwambie Yesu asante tena kwa kuwa ameirudisha hiyo njaa ndani ya kanisa. Tuone mitume wakiamka tena, tuone watu wakijidhabihu kama ilivyokuwa kanisa la Matendo ya Mitume kwa ajili ya kazi ya Mungu na ufalme wa Mungu. Mwambie Baba asante katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa siku zote hizi 21 ni siku za njaa, shauku, kiu ya ibada, kiu ya neno, kiu ya maombi mengi na mifungo inaamshwa ndani yetu tena katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo ikiwa tumeanza siku yetu ya kwanza, nataka umsalimie jirani yako, alafu msalimie kuketi mbele mbele huku sasa niwaone. Msalimie jirani yako, alafu hakikisha wewe na yeye mnasogea mbele ili mkae mbele mbele hapa niwaone. Haya mashanda rabaya mantaranda rabashanda. Jehovah is your name. You fight my battles. Jehovah is your name. Leo tunaanza kujifunza na somo letu la msingi la kwanza ambalo tunaanza nalo kwenye mfungo huu wa mgeuko mkuu linasema nguvu ya utakatifu. Nguvu ya utakatifu. The power of holiness, au unaweza ukasema purity. Nguvu ya utakatifu. Na kwa nini tunajifunza somo hili? Ni kwa sababu kwetu kama wana wa Mungu tunavyoongelea utakatifu, hatuongelei somo, tunaongelea msingi kwenye imani yetu. Kuna mambo ambayo kwenye imani tuliyopokea ni foundation, ni msingi. Timotheo wa pili sura ya pili ule mstari wa 19. Kuna mambo ambayo tunapoongelea kwenye imani yetu ni msingi, very foundational. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19 anasema na msingi wa Bwana, na sio tu msingi wa Bwana, ulio imara. So utakatifu ni msingi wa Bwana, lakini pia sio tu msingi wa Bwana, ni msingi ulio nini? Imara. So anasema na msingi wa Bwana ulio imara, wenye muhuri huu. Maana yake umegongwa huu muhuri. Usipoona huu muhuri kwenye huo msingi, ujue huo sio msingi wa Bwana, lakini pia ujue huo sio msingi imara. Anasema wenye muhuri huu, Bwana awajua walio wake, na kila alitaye jina la Bwana na aache nini? Sema kwa sauti, na aache nini? Kwa hiyo unajuaje kwamba ni mfano unaenda kwenye yale majengo, mengine ni majengo ya serikali au mahali unaenda unakuta wameweka jiwe linaitwa jiwe la msingi. Jiwe la msingi, na pale utakuta wameandika jengo hili limezinduliwa labda na fulani fulani fulani. So hata kwetu kama watu wa Mungu tuna kitu kama hako kajiwe ka msingi ambako kanakuwa na muhuri umewekwa pale. Maana yake ukienda kwenye hiyo jengo au ukienda kwa huyo Mkristo, usipoona huu muhuri, kwa sababu wewe ni jengo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, anasema sisi ni jengo la Mungu. So kwa sababu wewe ni jengo la Mungu, tunapokuja kwenye maisha yako ili tuamini ya kwamba umejengwa juu ya msingi wa Bwana, na sio tu msingi wa Bwana, msingi ulio imara, lazima tuone utakatifu. Sasa angalia hapa sifa za utakatifu. Anasema lakini msingi wa Mungu, wa Mungu. Msingi kwanza ni wa nini? Wa Mungu. Pili anasema ulio nini? Imara. Tatu ni ambao umefanyeje? Umesimama. So sio tu umesimama, utaendelea pia kusimama. Wenye muhuri huu. Usipoona huu muhuri kwa mtu yoyote ambaye anasema ni mtu wa Mungu, ujue huyo hajajengwa juu ya msingi wa Mungu. Lakini cha pili, hajajengwa juu ya msingi ulio imara. Lakini cha tatu, hajajengwa juu ya msingi uliosimama. So anasema hapa kwamba Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Zaburi 11 mstari wa 3.
Utakatifu ni mojawapo ya msingi wa watu wa Mungu. Hujasimama juu ya msingi, hujasimama juu ya msingi wa Bwana. So tukikuangalia tunajua kabisa wewe sio wa Mungu. Zaburi 11 mstari wa 3 anasema misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Mwenye yake atafanya nini? Unaanza kwa mfano, unaanza unajenga nyumba yako, whether ni unaanza au tayari umeshajenga nyumba yako, lakini baadaye unagundua kuna shida kwenye msingi. Shida kwenye msingi ni shida kwenye jengo lote. Sikiliza tena, shida kwenye msingi ni shida kwenye jengo lote. Hii nyumba ikianza kupata shida kwenye msingi, baada ya muda itapukutika, utashangaa tu inaweza ikaanguka au ikameguka au vyovyote inaweza kutokea. Andika hivi, lolote linaweza kuipata nyumba ambayo msingi wake sio imara. Lolote linaweza kuipata nyumba ambayo msingi wake sio imara. Wakati nitakuelezea jambo la pili ambalo ni msingi kwetu kama wana wa Mungu, nitakuonyesha na andiko moja nitakalokuonyesha kwamba kuna watu ambao wamejengwa juu ya msingi ulio imara, ambao hata kijedini akiwaondoi hapo. Number 1 ni utakatifu. Anasema waliojengwa hapo kama misingi ikiharibika. So hakuna tu msingi mmoja, hakuna tu msingi mmoja kwenye Ukristo, hakuna tu msingi mmoja kwenye mambo ya Mungu, kuna misingi mingi. Mojawapo ya msingi ulio imara na ulio wa Mungu na utakaenda kusimama ni msingi unaitwa utakatifu. Unaweza ukaandika mtu atakayekuwa imara ni mtu aliyebebwa na misingi mingi. Nikisema misingi mingi na iongelee hiyo hapo misingi kama kutokea kwenye hilo andiko hapo. Number 1, lazima mtu amejengwa juu ya utakatifu. Anasema ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Anabidi abomoe, hakuna namna. Anabidi abomoe alafu aanze kujenga upya. Anabidi abomoe au ahame akatafute msingi mwingine ulio imara. Whether ni abomoe au ahame akatafute msingi mwingine ulio imara. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka mstari wa 27. Msingi wa pili huko hapa, Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 27. Anasema hivi kwenye Mathayo, anasema kuna watu wawili wako hapa. Wa kwanza ni mtu anaitwa mpumbavu au mjinga. Wa pili ni mtu anaitwa mtu mwenye akili. So hapa anasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Sikiliza, angalia mstari unaofuata wa 25, anasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi, sio tu msingi. Kule mwanzo alisema mwamba, lakini hapa anasema kwa maana misingi. So unajengwa juu ya misingi mingi. Hata mbinguni kule kuna mji, bila sema ule mji umejengwa juu ya misingi 12. Na kila msingi una jina fulani. So maana yake ni kwamba wewe kama mtu wa Mungu unajengwa juu ya misingi mingi. Mimi hapa nilipo nina miguu mingapi watu wa Mungu? Nikiwa na mguu mmoja naweza kuwa stable. Na nikisema stable maana yake inamaanisha naweza kuwa imara. Siwezi kuwa imara hata ukinisukuma tu hivi naanguka. Ila nikiwa na miguu miwili nikikaa hivi vizuri, unisukume kwa kunirudisha nyuma nianguke, sianguki. Kwa nini? Nimejengwa juu ya misingi miwili. Sasa unapaswa kujengwa juu ya misingi mingi. Naelewa vizuri sasa watu wa Mungu. Anasema mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake upepo ungeweza hata kuezua mabati. Upepo ungeweza hata kuezua mabati, ila hujaezua hata mabati. Nyumba imejengwa juu ya misingi imara. Anasema zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya nini? Mwamba. Huo mwamba nini? Ni neno la Mungu. Angalia mstari unaofuata, kuna ingine sasa hapo. Na kila asikiayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Anasemaje? Aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. So kutokujenga juu ya neno la Mungu chochote ni sawa na umejenga juu ya mchanga. Chochote kinaweza kukuondoa. Yaani hata upepo wa kupuliza na mdomo, wachawi wakikupuliza tu, ni goodbye. Kwa lugha ya leo tunatumia goodbye. Mchawi akikupuliza tu, goodbye. Ni rahisi kuzima moto wa kibatari kwa kupuliza tu. Ila moto ule mkubwa ambao unaona unateketeza nyumba, hauwezi kuzima tu na lazima tuongeze bidii. Lazima tuongeze mbinu za ziada. So mtu ambaye anaweza kufagiwa kirahisi na adui ni mtu ambaye hajajengwa juu ya neno. Hasa siku hizi kuna hii movement ya kinabii ambayo watu wanajengwa, msingi unajengwa juu ya vitu. Mtu ana taulo, ameambiwa ni taulo la upako. So akioga bila kujifuta nalo anaamini kwamba hakuna kitu kimetokea. Mungu alishatuondoa huko, ametuleta juu ya msingi unaitwa neno. Anasema kila asikiaye atafananishwa na mtu aliyenga nyumba yake juu ya mchanga. Angalia mstari unaofuata. So katika dunia ambayo tunaishi, mvua ziko haziko.
Mafuriko yapo hayapo? Pepo zipo au hazipo? So maana yake ni kwamba kama unataka kujenga kitu kitakachodumu kwenye hii dunia ambayo mvua ziko, pepo ziko, mafuriko yako, lazima ujenge juu ya neno la Mungu. So hapa anasema ikaanguka. Nalo anguko lake likawa nini? Kubwa. Nikisema kujenga juu ya neno la Mungu maana yake nini? Ni kujenga kwa kufuata kanuni za neno la Mungu. Tunajuaje ndoa hii iliyojengwa ni ndoa imara? Ni ndoa ambayo imejengwa juu ya kanuni za neno la Mungu. Unasema pastor, mbona kuna walokole wanaachana? Itakaposikia siku wameachana, kuna kanuni fulani ya neno la Mungu wameivunja. Lakini pia ndoa ambayo tunajua imeanza kuwa na shida na itaendelea kuwa na shida ni ndoa ambayo inajengwa kinyume na kanuni za neno la Mungu. Kanuni za neno la Mungu zinataka utakatifu uwe ni mojawapo ya njia ambayo itawaunganisha nyinyi wawili. So unapojenga hiyo ndoa inaanza, mahusiano yanaanza juu ya msingi ambayo, au hiyo ndoa inaanza juu ya msingi ambao hauna utakatifu juu yake. Tarajia swala la muda, mvua zikija. Mvua ni manguvu ya giza, maroho ya ukoo, roho za kimaeneo. Ni hali fulani na vipindi fulani vinaweza kutokea kwenye hiyo ndoa vikaiangusha. Namba 1, tulisema utakatifu lazima uwepo. Lakini namba 2, sio utakatifu, ujenge chochote kwa kanuni za neno la Mungu. Okay, twende jambo lingine. Paulo anazungumza mahali fulani, anasema mimi nimefanya kuwa mjenzi mwenye hekima, ambaye nimeuweka msingi. Okay. Subiri, nitafutie andiko kwenye Waefeso. Anasema kuna ule msingi wa kwanza ambao msingi unaitwa Kristo. So maana yake msingi mwingine wa tatu ambao mtu anapaswa kujengwa juu yake ni msingi unaitwa nani? Kristo Yesu. Unapaswa kujengwa juu ya Kristo. Na msingi mwingine anasema huo msingi unaitwa Kristo. That foundation is Christ. Waefeso ngapi? 2:20. Waefeso 2:20. Yani nafurahia neno la Bwana mimi. Asante Roho Mtakatifu. Anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Nitakuelezea vizuri. Lakini anasema pia naye Kristo mwenyewe ndiyo jiwe kuu la pembeni. So Kristo ni kama msingi kwenye nyumba. Lakini sio tu Kristo peke yake, kuna watu pia ambao wako hapa. Anasema mitume na manabii. Nitakwambia kwa nini mitume na manabii ni watu ambao Yesu wakati Yesu anaanza kulijenga kanisa lake, kuna watu aliwachagua ambao Biblia inasema hao watu walikuwa wanaitwa ni nguzo. Ukisoma mahali fulani kwenye Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9, Paulo anasema walipokwisha kuiona neema iliyokuwa juu yangu, watu ambao walikuwa na sifa ya kuwa ni nguzo, ambao anamtaja pale, anasema kuna Yohana, kuna Kefa ambaye ni Petro, na kuna mwingine Yakobo. Watu ambao walikuwa na sifa ni nguzo, walikuwa ni wale elders, wale mitume ambao Yesu alikuwa amewachagua wale mitume 12. Na ndio maana hata kule mbinguni, ule mji kule mbinguni umejengwa juu ya misingi 12, na kwenye kila msingi kuna jina la mtume mmoja. So ni watu ambao Mungu usio kasema tu manabii wa leo. Ni hawa manabii wa hapa. Hawa wa hapa ndio walikuwa wanaongelewa, ndio msingi. Hawa wa hapa ndio walikuwa wanaongelewa, ndio msingi. Ha? Wagalatia 2:9 ile ni Wagalatia. So hebu hapa anasema tena walipokwisha kujua neema niliyopewa Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nini? Ni nguzo. Nguzo maana yake ndio wamebeba hii nyumba, ndio msingi. Kule mbinguni ule mji umejengwa sio juu ya msingi, umejengwa juu ya nguzo, na hizo nguzo ndio msingi wenyewe. Na hizo nguzo ndio hao watu. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema hao watu wako kule mbinguni. Anasema huyu ni Yohana anaona haya maono. Anasema ule mji mpya, Yerusalemu mpya umejengwa juu ya misingi 12, na kwenye kila msingi kuna jina la mtume mmoja. So maana yake ni kwamba hao ni watu ambao Mungu aliwaheshimu akawafanya kuwa msingi. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba lazima wakati mwingine ukae juu, uwe na watu ambao si nisemeje, uwe na watu ambao tuseme ni kama wazee wa imani au baba wa kiroho, mtu ambaye anaweza kusimama kama msingi wa Mungu kwenye maisha yako, baba wa kiroho ambaye huyo baba wa kiroho ameshikiliwa. Rudi pale Waefeso 2:20, ameshikiliwa, yani jiwe la pembeni lililomshikilia na huyo baba wa kiroho ni Kristo. Nikisema jiwe la pembeni, oh, sijui kama nyewe mtanielewa vizuri. Nani amewahi labda kupanga mawe kwenye msingi? Nani amewahi kupanga mawe kwenye msingi? Au umeona wahi kuona watu wanapanga mawe kwenye msingi? Okay, sawa, ngoja nikuelezee. Sasa kwenye kupanga mawe kuna wakati unaweza kukuta mtu ameegesha egesha, lakini katika kuegesha egesha kuna kajiwe kamoja ambako kakitolewa pale, mawe yote yanaparaganyika, yanaanguka. Nataka nikupe picha ambayo unanielewa. Sasa ako kajiwe kamoja ambako, au ile jiwe moja ambalo likitolewa mawe yote yanaparaganyika, Ndio Kristo anaitwa jiwe kuu la pembeni, ambalo ndio linaloshikilia hayo mawe mengine yote yabakie kwa imara. Likichomolewa hilo jiwe, ujue hicho kitu pia sio imara. So Petro sio jiwe imara au msingi imara kama akimkosa Kristo. Anasema ambaye Kristo ndio jiwe kuu la pembeni. So lazima ujengwe juu ya huu mwamba unaitwa nani? Kristo. Waliojengwa juu ya Kristo hawawezi kutikisika. Hawawezi kutikisika. Nasema tena, hawawezi kutikisika. Mahali fulani anasema jina la Bwana ni ngome imara. Mwenye haki ukimbilia akawa salama. So kingine ni hilo jina la Bwana, jina la Bwana. Unakaa juu ya jina la Bwana. Yaani kila adui anachokiinua kinyume chako, we ni kwa jina la Bwana. Chochote unachokiendea Biblia imesema hivi, anasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa jina la nani? Maana yake ni kwamba mtu ambaye amejijenga kwenye jina la Bwana. Kuomba kwetu ni kwa jina la Yesu. Chochote tunachokifanya tunakifanya kwa jina la Yesu. Hapa anasema jina la Bwana ni ngome imara. Ngome maana yake ndio weka tu ndio huo msingi imara. Ukikaa hapo, mwenye haki ukikaa hapo unakuwa nini? Salama. Malaki ni andiko gani hili Mungu wangu? Roho Mtakatifu nataka nikumbushe ile andiko. Ni kwenye vitabu hivi vya manabii. Ni weza ni Malaki au ni andiko ni kitabu gani hapa? Anasema kila mtu atakwenda kwa jina la Mungu wake. Kila mtu atakwenda kwa jina la Mungu wake. Kuna kakitabu kama nabii hapa. Mika, yes, ni Mika sura ya 4 mstari wa 5. Mika sura ya 4 mstari wa 5. Nilikuwa natafuta ka kitabu hapo kutoa Malaki. Sasa Malaki 4:5 anaongelea kuhamisha mioyo ya baba. Sasa ka kitabu gani kana jina M pale kwenye manabii? Mika sura ya 4 mstari wa 5. Anasema kwa maana mataifa yote watakwenda kila mmoja kwa jina la Mungu. Yaani hadi mataifa wanaamini jina la Mungu wao. Alafu anasema na sisi tutakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu milele na milele. Kwa hiyo ukienda kwa jina la Bwana wewe utadumu milele na milele. Utadumu milele na milele. Daudi anamuona Goliath anakuja, Goliath anataka kumpukutisha. Daudi akakumbuka siri ya kujengwa juu ya jina la Bwana. Akamwambia, wewe Goliath usinichezee, na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ukiwa unaendea biashara ili isikupukutishe, unaiendea kwa jina la Bwana wa majeshi. Mahali fulani kwenye Agano Jipya anasema lolote mfanyalo kwa tendo au kwa neno, fanyeni kwa jina la Bwana. Lolote mfanyalo kwa tendo au kwa neno, fanyeni kwa jina la Bwana. Sasa hapo nilikuwa najaribu kuelezea mambo machache ambayo kwenye Kristo au kwenye imani yetu, hayo mambo ni msingi wetu. Mambo ambayo kwenye imani yetu, hayo mambo ni msingi wetu. Sasa nirudi hapa kwenye hiki ambacho najifunza. Mojawapo ya msingi ambao nimekwambia, msingi ambao utambeba mwana wa Mungu na kumsaidia kwenye siku za mwisho hizi uwe imara. Hizi siku tayari mabaya yashatabiriwa kwenye hizi siku. Biblia inasema kwenye siku hizi tutaona taifa hili kiinuka kupigana na taifa hili. Kwenye siku hizi kwa sababu ya wingi wa maasi, upendo wa wengi utapoa. Kwenye siku hizi Biblia inasema giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu. Kwenye siku hizi kuna watu pia watakuwa wako imara. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia ndiyo sheria. Okay. Turudi hapa. Nilikuwa naangalia wangapi waliimba imba tenzi kidogo. Jana niliwaambia zamani kanisa kule tunamaliza ibada, tunatoka tunapanga mstari pale nashikana mikono. Amani ya Bwana. Na. Okay, nirudi hapa. Utakatifu ni nini sasa watu wa Mungu? Kabla sienda kwenye utakatifu, naomba niangazie maandiko machache. Unajua kama kawaida yetu lazima tuangalie kwanza maandiko machache ili hayo maandiko, kwa nini Roho Mtakatifu alifundisha hii kitu ya kwanza na maandiko machache? Sijasema kwamba hii kitu nimeibuni au sijaona mimi watu wengi wanaofanya hivyo, labda kwa sababu pia sifuatilii watu wengi, lakini Roho Mtakatifu aliniambia kwamba ili tupate uhalali wa kujadili kitu chochote na kuwafundisha watu wa Mungu kitu chochote, lazima tuone kwenye neno la Mungu kama hicho kitu kipo, tuna uhalali wa kukifundisha.
So ndio maana unaona naekaga msingi wa maandiko machache ya msingi ambayo tutaangalia, alafu baada ya hapo tunaanza kuflow sasa. Angalia ya maandiko machache watu wa Mungu. Kitabu kile cha nianze na andiko gani? Isaya 35 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 10. Isaya 35 ule mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 10. Nataka twende hapo kwa haraka haraka. Isaya 38, 35, sorry, mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 10. 1, 2, 3. Twende kanisa, nasemaje? Mbona sisikii ukisoma? Twende tena. Na hapo patakuwa na njia kuu na njia, nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Kutoka kwenye mstari wa 8 nataka uone kwamba utakatifu ndio njia inaitwa njia kuu. So mtu akikwambia baki njia kuu, amaanisha baki kwenye utakatifu. Umewahi kusikia kwa kusema watu wanasema baki njia kuu? Kubaki njia kuu ni kubaki kwenye utakatifu. Tukikwambia baki njia kuu ni kubaki kwenye utakatifu. Lakini kingine ni kwamba Biblia inasema walioko kwenye hii njia, anasema hii pia njia kuu inaitwa njia ya utakatifu. Okay. Andika tu hivi, njia kuu ya kwenda kwa Mungu inaitwa utakatifu. Kutoka kwenye ile andiko, tumeona hapa anasema napo kutakuwa na njia kuu. So njia kuu ya kwenda kwa Mungu inaitwa utakatifu. Alafu anasema na njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake. Hii ni njia ambayo mtu anaweza akawa anataka kuipita ila hawezi kuipita kama yeye sio mtu safi. So njia hii inaruhusu watu ambao ni safi tu. Leo tungetengeneza barabara, tuseme hii barabara inaruhusu V8 tu kupita. Kwa hiyo wasio na V8, wenye gari zote chini ya hapo au zisizokuwa V8 hawaruhusiwi kupita kwenye njia. Na hawezi kupita. Hawezi kupita. Anasema wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu wao wasafirio. So kingine ni kwamba utakatifu ni safari. Sio kwamba ulikuwa jana mtakatifu ukasema jana nilikuwa, leo ukaacha. Ni safari. So siku unapoacha utakatifu maana yake umeondoka kwenye safari ya kumwendea Mungu. Siku unapoacha utakatifu maana yake umeondoka kwenye safari ya kumwendea Mungu. Kwa sababu utakatifu ni safari. Na unajua safari yoyote ili ufike unapoenda, cha kwanza lazima ufocus na safari, uachane na vya njiani. Haiwezekani eti unataka kwenda Mwanza, otherwise labda kama una jambo lingine, unataka kwenda Mwanza, alafu eti ametokea mtu amepita labda mbele yako, amepita akakuovertake, alafu labda yeye amekuovertake, labda wakati huo mpo kwenye hii barabara mnajitafuta labda kupitia hapa, mnajitafuta kupitia hapa Mlandizi labda kwenda mpaka Chalinze. So yeye amefika Dodoma, yeye ameanza kuelekea, amefika Morogoro, ameanza kuelekea Iringa. Wewe kwa sababu ulikuwa unashindana unasema ngoja nimfuate huyu mpaka nimuovertake kwanza, ndo nirudi nianze na mimi kuelekea Mwanza. Utashindana naye na akikushinda mpaka Mbeya, kama hujamuovertake utajikuta huko Mbeya. Lazima ufocus. Mahali fulani anasema hakuna, anasema wale wapigao mbio, niwekee Wakorintho wa kwanza sura ya 9, weka kuanzia mstari wa 22, 23, 24, 25 hapo. Anasema kama vile mtu apigae mbio lazima ajiepushe na haya mambo mengine. Uachane nayo haya mambo mengine na ufocus kwenye lengo. Achana nayo haya mambo mengine. Shetani huwa anajua wakati mwingine kuwaondoa watu kwenye njia. Angalia mstari wa 24. Na 25. Yes, mstari wa 24 na 25. Anasema hivi, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Maana yake huyo mmoja ni aliyeshinda. So kuna wengi wanapiga mbio kwenye hii safari au kwenye njia ya utakatifu, ila ni wachache watakaopokea tuzo. Na hao wachache ni wale ambao walifocus na wakaendelea kuongeza mbio na wakaendelea kuongeza mbio, walifocus na wakaendelea kuongeza mbio. Alafu anaangalia anasemaje? Anasema na pigeni mbio namna hiyo ili mpate. So upige mbio ukiwa umefocus kwenye lengo na unaongeza speed, ongeza speed ili na wewe pia upate tuzo. Angalia mstari wa 25. Anasema na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. So kutembea katika njia ya utakatifu inahitaji kujizuia katika mambo yote. Inahitaji kujizuia katika mambo yote. In fact, kujizuia huku lazima mwili wako ujue namna ya kuweza uweze kujizuia. Anasema ujizuia katika mambo yote. Basi Wao wanafanya hivi, yani yule anayekimbia eti ili apewe taji. Sikiliza, wale wanaenda marathon, nakuta mtu anakimbia kilomita 5. Anakimbia wewe, anakimbia wewe, akifika mahali anasikia labda, au akifika mahali anasikia labda kiu, anajikaza aende kunywa maji. Anaendelea tu, anaendelea tu. Kilomita ya pili anaendelea tu. Amefika mahali anamuona kuna rafiki yake anapita pembeni, anataka kwenda kumsalimia, anasema usimsalimie. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkiwa katika kwenda msimsalimie mtu njiani, kwa sababu itakuondoa kwenye focus. Anasema hamna, tamsalimia baadaye. Anaendelea, afika kilomita ya 3, akiwa anatembea barabarani, anakimbia barabarani, anaona supermarket na anagundua anapendaga chocolate, ila anaacha. Yuko kwenye mission. Sasa eti wale wanaokimbia hizo mbio za hivyo, unakuta wanajizuia njiani, anajizuia. Kwa mfano kuna yale mashindano unakuta watu labda wasema labda zile mbio ambazo unakuta watu wanatumia barabara kabisa, hizi barabara zetu. So mtu anaweza kapita mahali kuna supermarket au mahali kuna muhindi unachomwa pale, na yeye anapendaga mahindi, hanunui huo muda hatachukua kama ana lengo la kushinda. So wakati mwingine utakatifu sio kujizuia na vitu tu ambavyo sio dhambi. Wakati mwingine unajizuia na vitu ambavyo vitakuondoa kwenye njia au vitaanza kufanya upoteze mkazo wako kwenye safari yako. Mago, unakuta mtu anauliza hivi, kuangalia movie ni dhambi sio dhambi? Ni kweli kuna movie ambazo zitakujenga, lakini sio kila movie. Na wakati mwingine ukiona imekuwa shida, basi usiangalie kabisa. Ha? Unaniuliza hivi, pastor, kula ni dhambi sio dhambi? Katika kula kuna vitu ukila ni dhambi. Na kula manyama yaliyotolewa ibada kwenye masanamu huko, kwenye maibada ya mizimu huko, na wewe unafakamia tu. Anajizuia eti hao anajizuia ili wapokee taji inayoharibika. Anapokea ile tuzo hata baada ya muda inaweza kufutika hata jina. Lakini anajizuia. Vipi kuhusu wewe? Mstari unaofuata anasema bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Anasema hata mimi napiga mbio hivyo hivyo, si kama asitai. So njiani lazima pia uondoe kusita sita. Unafikia mahali shetani anakujaribu. Hii kwa huu mkazo wako, kila mahali ulipoenda kuomba kazi, bosi ametaka alale na wewe. Mara ya kwanza, mara ya pili. Unafika mahali unaanza kusita, unasema hii au nilegeza tu, nikishapata kazi ndo nitakaza. Ukianza kusita sita hivyo, mtu wa Mungu, umeondoka kwenye hizi mbio. Umeondolewa. Na ukiondoka ukiwa njiani, hauwezi eti kusema baadaye nimerudi, basi nimerudi, ngoja niendelee kutokea hapo. Hamna, unaanza upya. So angalia hasara, kuna wengine walikuwa washaenda mbali wanakaribia kufika, lakini imebidi aanze upya. Jizuie. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 anasema asiyeweza kujizuia nafsi yake amekufa ingawa yuko hai. Uwezo wa kujizuia. Mtu anayeweza kujizuia nafsi yake ni mtu mwenye nidhamu kubwa sana ya kiroho. Ushahidi ya kwamba una nidhamu kubwa ya kiroho ni uwezo wa kujizuia. Wakati mwingine unajizuia usilale ili ukeshe kama ulivyoweka kwenye ratiba yako. Unajizuia usile kama hivi ambavyo umejizuia ili uweze kutembea na Mungu ndani ya siku 21 za mgeuko mkuu. Wakati mwingine unajizuia. Mtu mwenye nidhamu kubwa ya kiroho ni mtu anaweza kuizuia nafsi yake. Kwa sababu nidhamu ni uwezo wa kujizuia. Waebrania 12 mstari wa 11. Niweke ile andiko. Waebrania 12 mstari wa 11. Nimekumbuka ile andiko, nataka niliweke hapa. Wakati unajizuia, mtu wa Mungu, itaonekana kama adhabu. Wakati unajinidhamisha itaonekana kama adhabu. Lakini adhabu hii ina matunda mbeleni. Adhabu hii ina faida mbeleni. Waebrania 12:11 anasema kila adhabu kwa wakati wake haionekani kuwa ni kitu cha furaha bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo, waliozoezwa na hiyo adhabu. Sasa hivi ni kama tumbo lako unaliadhibu kwa sababu umelinyima chakula. Ni kama mwili wako unauadhibu kwa sababu umeunyima mwili ambao vile ambavyo ulikuwa unataka. Ni adhabu kweli kwa muda, lakini baadaye anasema wale waliozoezwa itawaletea matunda ya haki yenye amani. Kila kujizuia unakojizuia mbali na chochote ambacho weza kilikuwa kinakutenga na Mungu au kingekuweka mbali na Mungu, kila unapozidi kujizuia kuna matunda unakuwa unayakaribia. Kuna matunda unakuwa unakaribia. Kila tukio la kujizuia ni hatua ya kukaribia matunda fulani ya haki na ya amani. Kila tukio la kujizuia ni hatua ya kukaribia matunda fulani ya haki na ya amani. Jizuie. Jizuie. Rushwa unapokea pokea tu kwa sababu una njaa. Na sasa hivi hata uogopi, hofu ya Mungu hata ndani yako haipo tena, hata usikii hukumu. Unakuta mtu linapokea pokea tu. Jizuie. 1000, 2000, 5000, 50,000, 100,000 unayopokea kama rushwa inakuzuia usiyapate matunda ya haki na ya amani. Jizuie. Geuka jirani yako mwambie jizuie. Mwambie ndani ya siku 21 jizuie kwa habari ya chakula.
Mwambie ndani ya siku 21 jizuie kwa habari ya chakula. Mwambie jizuie. So nirudi hapa kwenye somo langu. Jizuie. So pale kwenye Isaya 35 mstari wa 8 anasema na hapo patakuwa na njia, njia kuu, njia itakayoitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea. Maana yake unaweza ukaandika tena, wanaopita katika njia ya utakatifu hawapoteaki. Hawapoteaki. Kwa sababu hii njia iwaelekeze watu upotevuni. Yesu alisema kuna njia moja inaonekana njia pana na kuna njia nyingine inaonekana njia nyembamba. Wanaopita katika njia pana wanaelekea upotevuni. Hauwezi ukapotea kama unapita kwenye njia ya utakatifu. Hauwezi ukapotea. Hata ukionekana ni mjinga. In fact, wengi wanaopita kwenye njia ya utakatifu wanaonekana ni wajinga. Kijana anakuambia mimi ili nikuoe au ili nikakulipia mahari kwenu, lazima nilale na wewe kwanza. Halafu na wewe unakaza, unasema hamna. Wewe ukalala na mimi ndio unioe. Uniamini? Anakuambia eti ngoja tulale wote kwanza tuone kama unafanya kazi, uko vizuri. Hiyo ni ishara kwamba hakuamini. Hakuamini. Eti pastor, oh, nitanunuaje kitu bila kujaribu? Ni kila alichonunua alijaribu. Muulize sana yeye, ni kila alichonunua alijaribu? Ha? Eti mimi nitachukuaje bila kujaribu? Hata kiatu najaribu. Ni kila kitu kinachonunuliwa vya thamani vile havijaribiwi. Unapewa na warranty ukatumia huko. Hata wanakuja kuleta misingi ya ajabu hapa. Utaonekana ni mjinga kwa muda ila utapotea. Wakati unajizuia unamkazia, kaza. Mabinti zetu wote mlioko hapa kwenye nyumba ya Bwana, kaza. Mtu akwambia kitu usimlegezee kirahisi, kaza. Hakuna. Akikwambia ninataka ni, yani kwenye mahusiano yale ni ahadi kwa ahadi. Akikwambia nataka nilale na wewe ndo nitakuoa, na wewe mwambie na mimi nitakubali kuolewa na wewe iwapo hutalala na mimi, au ukinioa ndo nitakupa. Umeniahidi ya kwamba utanioa ukilala na mimi, na mimi nakuahidi ya kwamba ukinioa nitakupa. Hey, huwezi kusimamia ahadi yangu na mimi siwezi kusimamia ahadi yako. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Don't compromise. Don't compromise. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tuendelee mstari wa 9, Isaya 35 mstari wa 9. Endelea mstari wa 9. Anasemaje? Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hata panda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Anaposema simba, anapoongelea wanyama wakali, in fact anamuongelea adui pamoja na wale vibaraka wake. So shetani hayuko kwenye njia. Namna rahisi ya kumskip shetani ni kutembea kwenye njia ya utakatifu. Ni uandike tu sasa kwamba namna rahisi ya kumkwepa shetani ni kutembea kwenye njia inaitwa utakatifu. Biblia imesema simba, shetani kama simba angurumaye, ni kama. So hapa anasema hapata kuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Ni shetani na mapepo na nguvu za giza. Namna rahisi ya kumkwepa shetani na mawakala wake ni kutembea kwenye njia inaitwa njia ya utakatifu. Isaya 35 mstari wa 9, Mungu amesema hawatakuwa juu, hawatakuwa kwenye njia, hawatakuwa katika njia, hawataonekana. Yaani sio tu hawataonekana kwenye njia, hawataonekana, hawapo. Alafu angalia mstari wa 10. Angalia mstari wa 10. Kwa sababu shetani na maajenti zake hawataonekana kwenye njia. Angalia mstari wa 10 sasa, hii ndio nimeipenda. Anasemaje? Na hao waliokombolewa watarudi, watafika Sayuni. Maana njia ya utakatifu ni njia ambayo inakupeleka Sayuni. Anasema wakiimba na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha. Huzuni na kuugua zitakimbia. Kwa nini zinakimbia? Kwa sababu adui shetani ambaye ndio wakala wa magonjwa na huzuni hata kuwepo kwenye njia. Sema huzuni na kuugua vinanikimbia. Sema huzuni na kuugua vinanikimbia. Kutokea kwenye ile andiko, maana yake unaweza kuona huzuni ni kiumbe, kina miguu, kinaweza kukukimbia. Kutoka kwenye ile andiko unaweza kuona kuugua kwa aina yoyote ni kiumbe. Mtu akisema ugua pole, hamna ugua pole, ni kiumbe anakushika. Ni kiumbe anakushika. Sema kwa jina la Yesu, huzuni na kuugua vinanikimbia kwa jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu, huzuni na kuugua nisikieni, kila ninapokuwa Mnapaswa kukimbia kwa jina la Yesu. Yaani hivi ni viumbe, rohoni ni viumbe. Lakini ukianza kukaa vizuri kwenye njia ya utakatifu na ukawa na huo ufahamu kwamba as long as ninaendelea kupita katika njia ya utakatifu, huzuni na kuugua vinapaswa kunikimbia. So ukitokea tu vinakimbia kwa sababu havipaswi kuonekana kwenye hiyo njia. Na as long as uko kwenye hiyo njia vinapaswa kukimbia. So nikupe andiko lingine tena. Alafu okay. Naomba niende tu kwa haraka haraka. Utakatifu ni nini watu wa Mungu? Utakatifu ni nini watu wa Mungu? Niende tu kwa haraka haraka. Utakatifu ni asili ya Mungu. Ni asili ya Mungu au ni tabia ya Mungu iliyoingia ndani yetu siku tulipompokea Yesu na tunayopaswa kuidhihirisha kwenye kila eneo la maisha yetu. Utakatifu ni asili ya Mungu au ni tabia ya Mungu. Alafu mimi haya maelezo ya mbele sasa ni maelezo ambayo nimeongezea. Utakatifu ni asili ya Mungu au ni tabia ya Mungu ambayo imeingia ndani yetu siku tulipompokea Yesu na tunayopaswa kuidhihirisha kwenye kila eneo la maisha yetu. Lakini kingine, maana nyingine ya utakatifu, hapo nimesema ni asili ya Mungu au tabia ya Mungu. Mahali fulani anasema kwa uwezo wake wa uungu ametukirimia. Kwa uwezo wake wa uungu kwanza anasema ametufanya kuwa washirika wa tabia ya uungu. Nitakusomea baadaye kwenye Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Nitakusomea baadaye, lakini nikupe maana ya pili pia ya utakatifu, alafu ndo nianze kuflow sasa. Maana ya pili ya utakatifu, utakatifu ni vazi la Mungu ambalo mtu wako wa ndani anapaswa kulivaa. Ni vazi la Mungu. Na baadaye nitakuonyesha hata dhambi ni vazi, kama ambavyo utakatifu ni vazi. Ni vazi la Mungu ambalo mtu wako wa ndani anapaswa kulivaa. So utakatifu ndio vazi ambalo Mungu ameruhusu wewe na yeye mshare. Wewe na yeye mshare. Vazi la Mungu ambalo mtu wako wa ndani, ambayo ni roho yako, inapaswa kulivaa. Haleluya. Kingine, utakatifu ni nini? Okay, naomba nielezee kwanza. Naomba nielezee kwanza. Naomba nielezee kwanza. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Kutokea pale mwanzo nikwambie ni asili ya Mungu, ni tabia ya Mungu. Utakatifu ni asili. Sio tu tabia. In fact unaweza kuwa na tabia ambazo haziendani na asili yako. Ni tabia ambazo ni very strange. Lakini hii ni asili, ni kitu ambacho kipo ndani ya Mungu. Yaani kipo, nikisema asili sio niongelee ni kitu gani. Kwa mfano kuna yale matukio ambayo tunasema ni yale matukio ya asili. Ni kitu ambacho yani hata ufanyeje kipo. Hata ufanyeje kipo. Na sio rahisi kubadilisha asili. Hapa anasema kwa kuwa kwa uwezo wake Mungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Angalia, ametukirimia vitu vyote vipasavyo nini kwanza? Uzima. Na kingine vipasavyo nini? Utauwa. Utauwa ni utauwa, utakatifu ni asili ya Mungu, lakini utauwa ni mtu kuishi maisha matakatifu. So ni ile kwamba unakuwa katika hali ya kuishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu. Anayeishi maisha matakatifu tunamuita mtauwa. So hapa anasema mstari wa 4, Mungu ametukirimia kila kitu, ametukirimia kila kitu kwa uwezo wake ili tuweze kuishi maisha matakatifu. Mstari wa 4 anasema kwa hiyo tena ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Mungu anataka tuwe washirika wenzake kwenye hii tabia ya uungu ambayo inaitwa nini? Utakatifu. Na hii tabia ya uungu sio ya kila muungu au ya kila uungu, ni ya Mungu peke yake. Ndio maana ametumia herufi kubwa hapo, uungu. Sio ni ya Mungu peke yake. Miungu mingine hawana hii tabia. Ni Mungu peke yake mwenye hiyo tabia ya uungu inayoitwa utakatifu. So watakatifu ni watu wanaotembea kwenye tabia ya uungu. Alafu anasema mkaokolewe na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. So ukitembea katika hii tabia ya utakatifu unaokolewa na uharibifu. Uharibifu magonjwa, uharibifu uchawi, uharibifu chochote unaokolewa nacho. Lakini kingine, Waefeso sura ya 4 mstari wa 24 na 25. Waefeso sura ya 4 mstari wa 24 na 25. Waefeso sura ya 4 mstari wa 24 na 25. Naomba tuwekee hapo alafu usome, mwana wa Mungu, usome kwa sauti katika jina la Yesu. Waefeso sura ya 4 mstari wa 24 na 25. Anasemaje watu wa Mungu, anasemaje? Nisomeni kwa sauti sasa kanisa, anasemaje?
Anasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. So utakatifu ni utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Na ndio maana anasema siku kwa siku tunafanya upya utu wetu wa ndani. So namna yetu ya kufanya upya siku kwa siku ni kuvalishwa hilo roho la utakatifu. Pokea roho ya utakatifu katika jina la Yesu. Pokea vazi hili na utu mpya ndani yako katika jina la Yesu. Nasema hata kule kwenye television, pokea katika jina la Yesu. Anasema mkavae, mkavae. Baadaye nitakwambia ili utembee kwenye utakatifu inahitaji nini. Ila hapa anasema mkavae. Ili andiko likumbuke na baadaye nitakwambia mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Utu mpya ni vazi la Mungu ambalo limeumbwa katika utakatifu wa kweli na haki. Angalia mstari wa 25. Angalia mstari wa 25. Anasema basi uvueni uongo. So uongo ni vazi la kiroho. Mtu akikwambia hawezi kuacha uongo, maana yake anamaanisha hawezi kuvua vazi, aidha alilovaa au alilovalishwa linaloitwa nini? Uongo. So rohoni unatambulika kwa tabia zako. Kama ambapo mavazi yanaweza kuleta utambulisho wa mtu. Kuna namna mimi nikivaa unajua huyu ni padre. Kuna namna mimi nikivaa unajua huyu ni shehe. Kuna namna mimi nikivaa unajua huyu ni daktari. Kuna namna nikivaa unajua huyu ni hakimu. Kuna namna nikivaa unajua huyu ni mtu fulani. Sasa kama ambavyo mavazi yamebeba utambulisho wako, rohoni utambulisho wetu unafunuliwa na tabia zetu. Tabia yako ndio inayofunua utambulisho wako kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake aliyevaa vazi linaloitwa uongo rohoni, yani ukiwa muongo rohoni wanaona umevaa vazi linaloitwa vazi la uongo. Sasa kuna watu ambao rohoni wamevaa vazi la rangi nyingi, limechanganywa upea, limechanganywa uongo, limechanganywa zinaa, lina ulevi hapo hapo, ili linaitwa a coat of many colors. Shetani amekupamba kila anavyoweza. Ngeukia jirani yako. Mwambie naona umepiga kachumbari tu rohoni. Nakutania bwana, nakutania, usimwambie hivyo. We atakuja kuna nini, yeye hajavaa uongo yeye. Sio wewe, mwambie sio wewe kwa jina la Yesu. So kuna mtu amevaa kachumbari, yani kama ule unakuta mtu amevaa koti jekundu, shati la njano, tai ya zambarau, suruali ya blue, kiatu cheusi au cheupe, alafu soksi za pundamilia. Vurugu mechi. Na yeye ukimwangalia ana sura kama ya kwangu ambayo Bwana amempa. Ha? Ukimwangalia mtu wa hivi uelewi ni upindo wa mvua unapita, ni mtu anapita. Sasa kuna watu rohoni wamechanganyiwa madesa hivyo, yani amechanganywa, shetani amembandika kila anachoweza. Huku kambandikia hii, huku kambandikia hii. Rohoni tabia ni mavazi. Yani kwenye ulimwengu wa roho tabia ni mavazi. So ambaye anaonekana amejenga tabia nzuri rohoni kwamba amevaa vazi zuri. Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Utakatifu ni vazi. Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Yoshua, kuhani mkuu. Jaribu kuona huyu ni mchungaji ambaye alikuwa kuna roho zinamsumbua, kuna tabia zinamsumbua. Maana inawezekana ni mchungaji ambaye bado ana tamaa ya macho. Ni mchungaji ambaye bado ana tamaa ya kuibia watu. Akikuona tu anaanza kukufanyia scanning. Kwa jinsi alivyovaa huyu, hakosi 200,000 hapa. So acha nimwambie, ili utengwe na mizimu ya kwenu unahitaji 150,000 ya utakaso. Mchungaji ambao macho yao ni x-ray, akikuangalia tu anajua kule nje umepaki gari. Akikuangalia tu anajua kwenye akaunti yako kuna 200,000. Wauni hawa wana macho kama ya shetani. Kisha akasema akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani naye amesimama mkono wake wa kuume. Shetani amekujaje kwa huyu kuhani wa Mungu? Kwa nini shetani aje na tuliambiwa ataonekana kwenye njia? Angalia kuna kitu kimemleta. Anasema mstari wa pili. Mstari wa pili. Anasema mstari wa pili, Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki sio kinga kilichotolewa motoni? Unapoishi maisha ya dhambi na ulikuwa umeokoka, unaporudi kwenye maisha ya dhambi ni sawa na kijinga kilichotolewa motoni. So Mkristo aliyerudi nyuma ni Mkristo ambaye ni kijinga kilichotolewa motoni. Unaweza kuandika Mkristo aliyerudi nyuma ni kijinga kilichotolewa motoni. Maana yake ni kijinga kinachoelekea kuzima. Na ndio maana sikiliza, kama ni kijinga kilichotolewa motoni hauzimi hapo hapo. Ukiacha utakatifu karudi nyuma hauzimi hapo hapo. Kuna vidalili vya moto utaendelea kuwa navyo. Ndio maana kuna wakati unaendelea kunena kwa lugha utaona zile lugha za moto cheche zinatoka ukianza kunena. Ndio maana bado unaweza ukafanya mambo fulani ya kimungu na ukaonekana bado uko sawa, wakati hauko sawa. Hauko sawa kama umeondoka kwenye njia ya utakatifu.
So kijinga hiki baada ya muda kitazima. Angalia jinsi ambavyo moto wa Mungu ulivyo na nguvu. Eti hauzimi hapo hapo ukirudi nyuma. Unaanza kupitia stages. Unaanza kuzima kwenye maombi, unaanza kuzima. Na mara nyingi mtu anapoondoka kwenye njia, hata shauku za mambo ya Mungu zinaanza kufa polepole. Baada ya muda zinakufa kabisa. Anasema je, hiki sio kinga kilichotolewa motoni? Angalia mstari unaofuata wa 3. Anasema basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele za malaika. Nini kimemsogeza shetani karibu na Yoshua? Ni kwa sababu ya mavazi Yoshua aliyovaa. So andika hivi, tabia zako ndio zitamvuta shetani karibu au zitamfanya shetani akae mbali na wewe. Tabia zako. Kwa sababu tabia rohoni ni vazi. So shetani akikuona, kuna vazi ukiwa umevaa linaitwa vazi la utakatifu. Akikuona anajua uso wa kumkaribia. Hili vazi ni jeupe, linatembea na utukufu wa Mungu, linatembea na moto wa Mungu. Hawezi akakukaribia. Kama ambavyo nzi hawezi akakaribia chakula ambacho ni cha moto, au hawezi akakaribia mahali moto ulipo. Yoshua kwa sababu alikuwa amevaa mavazi machafu sana, ni kinga kilichotolewa motoni kimeshazima. So nzi wanamkaribia. Nzi wanamkaribia. Ukiona nzi wote wanakukaribia, ujue kuna namna umeanza kuondoka kwenye jiko la utakatifu. Alafu anasema, je, anasema amevaa machafu, alikuwa amevaa mavazi machafu sana. Angalia, shetani alikemewa mstari wa pili. Ni kweli sio kweli? Shetani alikemewa, ni kweli sio kweli? Lakini nataka nikwambie alikemewa na kuondoka. Na kuna mtu mwingine unaweza kumuombea ni mgonjwa, hataki kuokoka, anataka uponyaji. Utakemewa wakati mwingine shetani haondoki kwa sababu ana uhalali wa kukaa na huyo mtu. Kwa nini? Amevaa mavazi yake. So angalia mstari unaofuata. Mungu akawa anashangaa kwa nini shetani haondoki? Malaika anashangaa kwa nini shetani haondoki na ameshakemewa. Anashangaa ni kwa sababu kumbe shetani halali. Anasema naye akajibu, akamwambia wale waliosimama mbele yake akasema, mvueni nguo hizi chafu, nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama nimekuondolea uovu wako. So kwa kuvuliwa nguo zake alikuwa ameondolewa nini? Uovu wake. So kulikuwa kuna uovu ambao Yoshua bado alikuwa anaendelea nao. Alafu anasema nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi sana. So utakatifu ni mavazi ya thamani nyingi sana rohoni. Unaweza usiweze kununua mturuki wala 200 ukavaa. Ila ukivaa utakatifu rohoni, wewe umevaa vazi la thamani sana. Ambao wanatembea kwenye utakatifu ni watu waliovaa mavazi ya gharama nyingi na thamani sana rohoni. Kwa nini? Kwa sababu wamesafishwa kwa damu iliyo ya thamani. Yaani haya mavazi au hao wanakuwa wamesafishwa kwa damu iliyo ya thamani. Huwezi ukasafishwa kwa damu iliyo ya thamani ambayo thamani yake imezidi fedha, imezidi dhahabu na ukawa kitu cha kawaida. No, haiwezekani. Ni impossible. So aliyevaa vazi la utakatifu ni zaidi ya aliyevaa vazi la dhahabu na shaba. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Walimpiga jamaa hadi kilemba. Piga hadi lemba zuri. Alafu baadaye shetani akakimbia. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 anasema sisi hatujakombolewa kwa vitu viharibikavyo. Anasema hatujakombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha wala dhahabu. Kwa hiyo aliyevaa vazi ambalo lina fedha na dhahabu na hana utakatifu ndani yake, amevaa vitu viharibikavyo. Vinaweza kuharibiwa muda wote. So utakatifu ni vazi lisiloharibika. Ni vazi lisiloharibika. Haleluya. Na pale mtandaoni kama unajifunza, hebu andika pale tuambie kile unachojifunza. Dondosha pale, dondosha pale kile ambacho unajifunza. Twende tuendelee haraka haraka sasa. Maeneo ya kukazania. Nataka nikuelekeze maeneo machache ya kukazania kwenye swala la utakatifu. Maeneo machache ya kukazania kwenye swala la utakatifu. Maeneo machache ya kukazania kwenye swala la utakatifu. Eneo la kwanza ni eneo la moyo wako. Moyo wako. Na nikisema moyo wako namaanisha nini? Namaanisha ujilinde mbali, Ujilinde mbali au ulinde moyo wako mbali na dhambi. Mithali 4:23 anasema linda sana moyo wako, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Maana yake moja ya kitu kinapaswa kulindwa kwenye maisha yako kuliko vyote ni kulinda moyo wako. Kuna mambo kama manne matatu ambayo unapaswa kuyalinda, na ukiyalinda ya maeneo yatakulinda na wewe pia. Eneo la kwanza ni kulinda moyo wako. Ukilinda moyo wako, moyo wako utakulinda pia. Eneo la pili ni eneo la imani. Imani inayolindwa ni imani itakayokulinda. Petro anasema nimevipiga vita vizuri vya imani. Maana yake alikuwa anailinda imani yake. Na kadri alivyokuwa anazidi kuitetea imani yake, imani yake ndivyo ilikuwa inazidi kumtetea. Anapitia vipindi vigumu na mazingira magumu, lakini hafi. Unashindwa tu kuitetea imani yako. Watu wamekwambia unaenda huko kwa walokole huko, sisi tutakutenga kama familia. Unashindwa kutetea imani yako. Oh, mtu wa Mungu, unakubali kurudi nyuma, unaiacha. Hii imani inapaswa kupiganiwa kwa nguvu zote.
Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 anasema nilipoona kuandikia, nimeona kwamba imenipasa kuandikia kwamba muishindanie ile imani mliopewa mara moja. Hii imani inashindaniwa. Ukiilinda itakulinda. Sasa hapa anasema linda moyo wako kuliko yote yalindayo. Moyo wako unatakiwa kulinda mbali na nini? Cha kwanza, Mathayo 15 mstari wa 18 na 19. Tusome pale haraka haraka Mathayo 15 mstari wa 18 na 19 uone. Unatakiwa kulinda moyo wako mbali na mawazo mabaya. Ulinde moyo wako mbali na mawazo mabaya. Hilo ni eneo la msingi sana. Ulinde moyo wako mbali na mawazo mabaya. Kuna mtu ukikutana naye ukimwangalia hivi ni mtu smart. Haonekani yuko vizuri. Ila ukiufunua moyo wake, ana uozo wa uchungu umejaa kwenye moyo. Ana mawazo mabaya yamejaa kwenye moyo. Niwe kusema hapa nakuta hata mwingine mtu anashuhudia hapa, namshukuru Bwana Yesu amenipa nafasi, nimepandishwa cheo kazini. Lakini kuna lingine linakuta limekaa hapo linasema kwa nini amepanda cheo kazini? Huyu si bora afe tu. Mawazo mabaya. Na mawazo mabaya mengine ni ya dhambi. Anasema bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni na ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Angalia mstari wa 19. Nini ambacho kinatoka moyoni? Anasema kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. So moyo mbaya ni moyo uliojaa mawazo mabaya. Jilinde mbali na mawazo mabaya. Watu wa Mungu, unajilindaje mbali na mawazo mabaya? Number 1, jaza moyo wako kwa neno la Mungu. Alafu namba 2, tafakari hilo neno ambalo umelijaza ndani yako. Daudi anasema Zaburi 119 mstari wa 9, anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. So ili mawazo mabaya yasitoke ndani ya moyo wako, lazima ujaze moyo wako kwa neno la Bwana. Wakolosai 3:16, neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani yenu, alafu likijaa utaanza kuona kuna vitu vinatoka. Neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yenu. So jaza neno. Alafu nini kingine ambacho kitakusaidia sasa, ambacho kitakusaidia uepuke au uondoke mbali na haya mawazo mabaya? Nataka ujue pia mawazo mabaya ni ngome, inahitaji vita vya kiroho. Mawazo mabaya ni ngome. Sio nisemeje? Ni kama ni ngome kwenye ulimwengu wa roho ambayo unahitaji kupigana vita vya kiroho kinyume na mawazo mabaya. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5. Anasema maana silaha zetu zina nguvu hata kuangusha ngome. Alafu kaenda mstari wa 5 anasema na mawazo. Katika hizo ngome kuna ngome inaitwa mawazo. Wakorinto wa pili sura ya 10, niweke haraka haraka. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5. Mstari wa 4 na wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5. Mawazo ni ngome, unahitaji kufanya nayo vita. Mawazo mabaya unafanya nayo vita. Hakuna namna wakati mwingine unaweza kuzuia mawazo mabaya kukujia, ila unaweza kuyazuia yasikae ndani yako. Mtu mmoja akasema unaweza usiweze kumzuia ndege kutua juu ya kichwa chako, lakini unaweza ukamzuia asiweze kujenga kiota juu ya kichwa chako. So mawazo mabaya kuna wakati yanaweza yakaja, lakini unayakemea. Unakumbuka shetani wakati Yesu amemuona Petro, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na 5. Wakati Yesu amemuona Petro, nimtolee mfano nani hapa? Njoo pastor. Wakati Yesu amemuona Petro, Petro ameingiziwa wazo baya na shetani la kumkemea Yesu. Unajua Yesu alimwambiaje? Alimshika Petro akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Maana yake pale alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya vita na mawazo mabaya alikuwa amemwingia Petro. Kwa nini alimwambia rudi nyuma yangu shetani? Anasema kwa sababu huyawazi yaliyo ya Mungu. So mawazo mabaya unapigana nayo vita. Ukiona tu limekuja, fight it. Ana wazo linakuja, wazo la swala la kuzini, Wazo linakuja, urudi kwa marafiki zako wale ambao ulikuwa nao zamani, urudi kwenye pombe, fight it. Wakorintho anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Angalia mstari wa 5. Angalia mojawapo ya ngome. Anasema tukiangusha mawazo. So mawazo ni ngome, inapaswa kuangushwa. Na haya mawazo ni mawazo mabaya. Tunajuaje ni mawazo mabaya? Anasema na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, maana ni mawazo yaliyo kinyume na Mungu. Yaangushe.
Sema katika jina la Yesu. Weka mkono wako kwenye kichwa, sema katika jina la Yesu. Kuanzia sasa nafanya vita na kila wazo baya ambalo shetani analiinua kwenye moyo wangu na kwenye akili yangu. Kwa jina la Yesu nafanya vita na kila wazo la uovu linaloinuka kinyume cha Bwana. Toka na uachie akili yangu katika jina la Yesu.
Kwa lazima ufanye vita. Mawazo mabaya unapaswa kufanya nayo vita. Usiseme tu eti mwingine anajikuta anaomba, wakati akijikuta anaomba anajikuta mawazo yake yameanza kuwaza vibaya. Ile kitu usiiruhusu. Ukiona adui anakuletea, fight it. Na njia mojawapo ya kufanya vita na mawazo mabaya ni yanapokujilia, anza kuongea kuanzia ndani.
Anza kujisemesha, anza kukiri neno la Mungu, anza kurudia hata maandiko, anza kurudia hata maandiko, anza kukiri maandiko, kiri neno, tamka neno. Fanya vita na mawazo mabaya. Lakini kingine, lazima uombee moyo wako. Daudi anasema, e Bwana, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Maana alikuwa anauombea moyo wake. Alikuwa anauombea moyo wake ili mawazo yanayotoka kwenye moyo wake yawe ni mawazo mazuri. Anaposema yapate kibali mbele zako, maana yake alikuwa anamuomba Mungu ampe mawazo mazuri. Watu wa Mungu, huwezi ukayazuia mawazo. Hata Mungu ana mawazo. Anasema mawazo, anasema njia zangu na mawazo yangu yako juu sana kuliko njia zenu na mawazo yenu, kwenye Isaya. Hata Mungu ana mawazo. So mawazo huwezi ukayakwepa, ila unaweza ukachagua cha kuwaza. Na ukiona shetani anakuletea kitu kibaya cha kuwaza, anakufanya uwaze tu jana yako, unawaza tu jana yako, unawaza tu jana yako, unawaza tu mabaya uliyofanya jana. Isaya 43 mstari wa 18, Mungu anasema sahau yaliyopita. Sahau yaliyopita. Muombe Mungu akusaidie usahau mabaya yaliyopita uliyoyafanya, mabaya yaliyopita uliyoyapitia. Muombe Mungu akusaidie usahau. Sahau yaliyopita. Alafu mstari wa 19 anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama nitatenda neno jipya litachipuka sasa. Kwa hiyo jaza akili yako na neno. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema mfanywe upya utu wenu wa ndani. Kwa njia ya nini? Kwa njia ya neno. Mfanywe upya nia zenu. Mfanywe upya nia zenu. Kwa njia gani? Kwa njia ya neno. So liruhusu neno la Mungu lifanye upya akili yako na mawazo yako. Nasema tena, liruhusu neno la Mungu lifanye upya akili yako na mawazo yako. Nasema tena, liruhusu neno la Mungu lifanye upya akili yako na mawazo yako. Lakini ninapoongelea pia moyo, naongelea kila nia isiyokuwa sahihi. Kila nia isiyokuwa sahihi. Kila nia isiyokuwa sahihi. Kila nia isiyokuwa sahihi. Unajua, kwa mfano kwenye Samueli wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka mstari labda wa 11, 12, 13, wakati mama yake Samueli kabla hajamzaa Samueli, Hana, wakati akiwa mwanzoni anataka mtoto, nia yake haikuwa njema. Nia yake ilikuwa ni kwamba apate mtoto ili amuonyeshe Penina ya kwamba na yeye ana uwezo wa kuzaa. Kwa sababu ya nia mbaya, Mungu hawezi kujibu pia maombi yako. Moyo uliojaa nia mbaya ni moyo ambao Mungu hawezi kuupokea. Sauli moyo wake, Mungu alianza kumkataa Sauli kwa sababu moyo wake ulianza kuwa na nia mbaya. Unajua nia mbaya ni ipi? Kutaka kuanza kumwangamiza Daudi. Na kwa sababu ya nia hiyo Mungu alimkataa. Akasema nimechagua mtu ambaye moyo wake unanipendeza. Moyo unanipendeza maana yake nini? Ana nia njema. Anawaza tu kunitumikia. Na hata Daudi alivyokuwa anapata fursa za kumuua Sauli, hakumuua. Bado alikuwa anasema ni masihi wa Bwana, anamheshimu. Anajua kuua ni vibaya. Ni baadaye alipoanguka kwenye dhambi ndio alitaka kumuua mume wa mtu ili amchukue mke wake. Baadaye alipoanguka kwenye dhambi. Angalia kingine, eneo lingine ambalo tunahitaji utakatifu ni eneo la maneno. Maneno yako. In fact kinywa. Unaongea nini? Unaongea nini? Hivi unajua kuna watu wanasema wameokoka, ila kuna wakati hadi anatukana matusi. Unakuta anamtukana mtu kwa sababu amemuuzi, anamtukana. Na wengine ni matusi ya nguoni kabisa. Na unakuta hata ni kiongozi wa kwaya kanisani. Kanisa hili tukukamate. Unatukana mtu na hayo matusi ya nguoni hayajakuacha kwa sababu hujashughulika nayo kwenye stage ya kwanza ya moyo. Kwa sababu Biblia inasema kimtokacho mtu kinywani kinatoka wapi? Moyoni. Ndio maana lazima uanze kushughulika na moyo wako. Jaza neno. Zaburi ya 45 mstari wa kwanza na wa pili anasema kwa sababu moyo wangu umefurika neno jema, ulimi wangu ni kama kalamu ya mwandishi stadi. So utaongea vizuri kama umejaa neno zuri ndani. Jaa neno. Kuna washirika wengine ukuta anatukana mtu, anatukana. Waefeso 4 mstari wa 29, anatukana mtu kabisa, matusi kabisa. Halafu anakuambia pastor niache tu, alinikera. Alikukera. Hiyo kukukera ilikuwa imetengeneza mazingira ya kufichua kilichoujaza moyo wako. We hayo makitu hajai kukuacha. Au ni ofisini ametokea mtu amemkwaza au mtu mwenzake amemsema, anamjilia juu, anambia wewe usifikiri kwamba sisi kwa mimi mlokole ni mpole mpole kama hao wengine unavyowachukuliaga. Usinichukulie poa, usinichukulie poa. Na baada ya muda anaanza kumuonyesha sababu kwa nini asimchukulie poa, anaanza kutukana. Waefeso 4:29. Naomba tusome kwa sauti kanisa. 1 2 3 twende, anasemaje? Neno lolote, sema lolote. Sema lolote. Lililo nini? Ovu.
Lisitoke wapi? Vinywani mwenu. Anasemaje? Bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wale wanaokusikia. Mungu amesema neno lolote, ni dogo, ni ovu, yani liwe neno lolote dogo, neno lolote kubwa. Kama ni ovu, alipaswi kutoka kwenye kinywa chako. Neno lolote. Unakuta mpendwa, unaangalia anampa mtu mipasho, anampasha mtu. Halo, umesikia hilo? Wako na kakikundi kao pale kanisani, ni kakikundi kao labda kakina mama wawili watatu, ambako ikitokea kuna mama hamuelewi, ako kakikundi kanaitwa ni special kwenye kanisa, kakupasha. Unajua siku hizi huku mtaani huku tunapokaa kuna watu wana vikundi, yani ukitaka kumpasha au kumchachafya jirani yako, nikisema kumchachafya wewe ni reheni hivyo hivyo, mtu aliyekukeza aliyekuuzi, kuna vikundi huko mtaani vinalipwa. Wakija hapo watamfanyia fujo huyo, ni fujo ya maneno tu. Yaani watamfanyia fujo huyo na kucheza cheza na kumsema sema bali mpaka mtu anaweza kasikia kufa kwa sababu ya maneno. Biblia imesema neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako. Pale kwenye television neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako. Eneo lingine ambalo unapaswa kuweka serious neno ni mwili wako. Mwili wako. Na viongelea mwili wako ni kujilinda mbali na zinaa na uchafu wote wa mwilini. Zinaa na uchafu wote wa mwilini. Unaruhusu tu mtu hajakuoa anakushikashika. Sijui ndio mpo kwenye mahusiano, sijui ndio mpo kwenye kitu gani hicho sasa ambacho ni kuelekea kuzimu huku. Angalia hapa watu wa Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Naongelea kujilinda mbali na zinaa. Kujilinda mbali na zinaa. Kujilinda mbali na zinaa. Na pale mtandaoni andika kujilinda mbali na zinaa. Pale kwenye television huwezi kuandika pale kwenye television, ila wewe wa mtandaoni unaweza ukaandika kujilinda mbali na zinaa. Tunaleta mchezo siku hizi, tuna watu ambao wanasema kwani siku hizi una mafundisho ya ovyo. Watu wanakuambia kwa sababu ulishaokoka Mungu alishakuhesabia haki. So na Mungu kama alishakuhesabia haki, anasemaje utawahukumuje wale ambao Mungu amewahesabia haki? So watu wanachukua maandiko ya ovyo, eti utawahukumuje wale ambao Mungu amewahesabia haki? Kwa hiyo kwa sababu Mungu alishakuhesabia haki ndio unarudi kwenye zinaa. Neno lilo ovu lilitaka kutoka. Nilitaka nikuite mjinga, ila mjinga sio neno ovu. Mjinga sio neno ovu, maana hata Biblia inasema, imetumia pale anayesikia neno la Mungu na kulifanya wewe ni sawa na nini? Na mpumbavu. So nikikuita mpumbavu na maanisha uchukue neno la Mungu. Yaani Wakorintho wa kwanza, ngoja tusome hapa. Wacha tusome hapa. Wakorintho wa kwanza 6:17. Purity. Leo mtu anakuuliza eti mtumishi wa Mungu, hivi kweli kabisa unaweza ukakaza kweli kwenye utakatifu huu mtumishi? Ah, we labda kama ufunction bwana. Malugha ya vijana ya upuzi mtupu. Utakatifu inawezekana. Kuolewa na kuoa ukiwa bikira inawezekana. Leo turudi huko, hata kama hatuwezi eti kuchukulia kwamba kizazi hiki kimeharibika kiasi hicho. Hamna. Sodoma na Gomora iliharibika, lakini mabinti wawili wa Lutu walikuwa ni mabikira. Na hata kama hauko hivyo, uliokoka labda umeshapitia pitia kona kona nyingi, sasa hivi unaweza ukajitunza tena. Usikubali kuanguka tena na kukosea kama ulivyokosea mwanzoni. Kataa kwa jina la Yesu. Na vijana wa kiume nyie wa vijana wa kiume nyie na ugomvi na nyie. Hawa kwa sababu wao haiwezi kujulikana kwamba alishai kuanguka, hajai kuanguka. Halafu unakuta lingine liko hivi limesha lala na watu, linatafuta mtu ambaye ni bikira, anasema mimi siwezi kuoa mtu ambaye sio bikira. Tutakuamba kibao sisi. Akili zako zikawe sawa sawa. Na kale kamsemi kule mtandaoni, jamaa anauliza hivi una akili wewe? Niko mawe. Wakorintho wa kwanza 6:17. Lakini yeye aliyeunga na Bwana ni roho moja naye. Mstari wa 18. Ikimbieni zinaa. Amesema ikimbieni nini? Amesema ikimbieni nini? Zinaa inakimbiwa. Ukianza kuona chatting zinabadilika. Alafu dalili za zinaa unajua tu, usijifanye kwamba hujui. Eti pastor sijui ilikuwaje, shetani akanipitia. Hamna. Shetani wakati anakupitia ulikuwa unajua, ila mpaka ulipoelekea kwenye anguko ndo unajifanya kwamba shetani amekupitia. Shetani hakupitia ulivyoanguka, alianza kupitia zamani. Chatting zilivyoanza kubadilika, Message zimeanza kubadilika. Naanza kuwasiliana, unakuta eti mtu, sisi tunaingia maombi ya Google Meeting saa 4 mpaka saa 7, yeye anaingia Google Meeting na huyo mpendwa wake. Alafu sikiliza wanachoongea, kadri unazidi kwenda sauti inazidi kubadilika. Mgeukie mtu mmoja mwambie acha hizo. Na mimi nakazia pale mtandaoni, acha hizo. Acha hizo. Sauti inaendelea kubadilika. Anaanza kuongea kama mabundi mawili. Kimbieni zinaa. Alafu anasema kila dhambi itendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe, kwa sababu zinaa inahusisha maeneo yote matatu. Inahusisha nafsi yako. Ndio maana Biblia inasema anayezina mwanamke, azini na mwanamke ana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nini? Nafsi yake. Zinaa inahusisha nafsi, kwa sababu kwenye nafsi pia kuna hisia. Ndio maana zinaa inahusisha nafsi, hisia ziko kwenye nafsi. Maana yake zinaa, tendo lote la zinaa au niseme tu hivi, yani lile tendo linahusisha hisia, ila likifanyika nje sasa linahusisha pia nafsi yako. Biblia inasema kahaba anamwinda mtu amnase nafsi yake iliyo ya thamani, kwenye hiyo Mithali sura ya 6 mstari wa 26. Lakini zinaa inahusisha pia mwili wako. Zinaa pia inahusisha roho yako. Ndio maana anasema azinie na kahaba ni roho moja naye. Zinaa inahusisha maeneo yote matatu ya mwanadamu. Halo? Na nielewa vizuri sasa eh? Anasema atenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Angalia mstari wa 19. Anasemaje? Au amjui ya kuwa naona kule kwenye television wameanza kupungua waliokuwa wanafuatilia, walikuwa watu 30. Sasa hivi wamefika 20 na ngapi sijui pale. Mmesikia zinaa mnakimbia. Na waita kwa jina la Bwana wa majeshi. Tumalizie hapa watu wa Mungu. Tumalizie hapa watu wa Mungu. Wa nini hiyo? Tuendelee mstari wa 20. Wa 19 anasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa nini uulinde mwili wako? Ni kwa sababu mwili wako umeshanunuliwa. So mwili wako ni mahali ambapo Mungu anakaa. Ndio maana huwezi kuutumia unavyotaka. Unautumia anavyotaka yeye aliyochagua mwili na akaununua. Na akakaa ndani yake. Kwa tafsiri nyingine kwamba unavyopeleka mwili wako kwenye zinaa au upeleki peke yake, unaupeleka pamoja na yule aliyekaa ndani yako. Ila sasa Mungu akiona mpaka anakuhimiza. Ndio maana Mungu atakuwa anakuhimiza acha usiende, acha usiende, acha usiende. So ikifika mahali Mungu anaona yasiwe mengi, anakuacha. Roho Mtakatifu huwa ni mpole, anakuacha. Anasema mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Angalia mstari wa 20 anasemaje? Maana mlinunuliwa kwa thamani. Basi sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mungu anapaswa kutukuzwa katika mwili wako. Mathayo 5 mstari wa 16 anasema ninyi nuru ya ulimwengu, watu watakapoona matendo yenu mema wapate kumtukuza Baba yenu wa mbinguni. Matendo mema kwenye mwili. Siku hizi kwenye maofisi, unakuta ni Mkristo anafanya kazi kwenye hiyo ofisi, ambaye akiingia ana marafiki wa kiume kwenye hiyo ofisi, sio mume wake wala sio nani wake. Ila akipita anampiga, ambia niache. Haya mambo hivi nasema ni ya uongo ni ya ukweli? Yapo. Yaani kama mtu kanashikwa, niache. We John na wewe nitakuja nikumeze. Alafu unaongea kiutani utani. Hilo sio jambo la kuchukulia kawaida, ni mtu anacheza na mwili wako. Lakini kingine niongelee hapa, kulinda mwili wako mbali na dhambi ni pamoja pia na kuvaa vizuri, kutokuwafanya wengine wautamani mwili wako. Vaa vizuri, acha kututega. Unasema ni pastor, hiyo shida ni ya kwao tu. Mimi roho yangu na moyo wangu uko safi na Mungu. Ni shida ya kwao, lakini wewe ndio unaitengeneza hiyo shida. Wewe ni wakala wa shetani kwa wakati huo. Uwe uko kanisani, uwe uko nje ya kanisa, Biblia imesema Mungu atukuzwe kwa miili yenu. Kuna watu wamekuangalia jinsi ulivyovaa, mapaja yote umeanika. Siku hizi hata ukikaa inabidi utafute kanga ndefu mpaka, kwa sababu ukikaa tu hivi, yani hata hujakaa vizuri, ukianza tu kuinama hivi, tayari vya ndani vinaonekana. Wamba kibao kili zikae vizuri, au ni kuokotee mawe. Tumuokotee mawe. Ni pamoja pia na kuvaa vizuri. Tuna wanaume nao siku hizi wanavaa, yani ameenda gym miezi mitatu, minne, mitano, kakifua kamekaa namna fulani hivi. So anakuja kanisani anafungua vifungo hadi hapa. Six pack. Alafu anatuvalia na vesti fulani za mchongo ili kuonyesha tu alivyokatika katika. Huu ni ushetani kama ushetani mwingine. Hata kama unanena kwa lugha. Lazima turudishe watu kwenye kuvaa vizuri na kwa maadili.
Adamu na Hawa walipoanguka, cha kwanza kilichobadilika ni namna yao ya kuvaa. Na Mungu alikuja haraka sana akairekebisha wakati anataka kuwasaidia. Mungu akaondolea dhambi, ili alirekebisha mavazi yao kwanza. Akaondolea majani. Unawezaje kujifunika na majani? Akawavalisha mavazi ya kondoo. Yaani hivi Mungu angekuwepo leo akapewa kiwanda cha kutengeneza nguo za kuvalisha watu, kuna watu mngevalishwa mavazi ya kondoo leo. Ungekuwa unatembea na ngozi ya nguruwe. Sijui hata kama nguruwe ana ngozi. Navalishwa. Tuvalia nguo nyepesi, tunakuangalia tu ukiwa mbali. Nikaanguka kweli, kaonekana ka heshima kamefika chini au kamesogea sogea mpaka mahali fulani. Lakini ukiangalia ndani nguo inamchora mtu mwili. Unaona kabisa kule ndani hapa hii ni bukta amevaa inaishia hapa. Alafu hii sio ni kitu gani amevaa inaishia hapa. Ma vitu gani haya? Tuache kwa jina la Yesu. Tuache kwa jina la Yesu. Na hatuwezi kufanya, sisi hatujatumwa kuwapendeza watu wote. Hasa inapofika mahali pa kusimama na kweli. Biblia imesema Yesu alimpendeza Mungu na wanadamu, hakusema wote. So hata wawili ni wanadamu. Utaki, achana. Achana, utaki kuvaa vizuri, acha. Sisi hatuwezi kusaidia zaidi ya hapo. Acha. Vaa vizuri. Yesu alikuwa anavaa vazi hadi linapindwa, watu wa Mungu. Tena alikuwa angalia, mimi angalia hata mavazi ambayo Mungu alikuwa anashonea makuhani, yalikuwa ni makanzu. Yesu anahubiria wanafunzi wake, yeye angalia mavazi ya wakati ule. Yesu anawaambia una kanzu mbili, mpe mwenzako moja. So watu walikuwa wanapiga makanzu. Ila leo unakuta mtu alivyovaa, Mungu wangu, Mungu wangu. Kifua kwanza amekipandisha mpaka hapa. Alafu kanguo kake kamekaa namna fulani, yani unakiona kifua chote hiki hapa. Kiasi kwamba akiinama hivi. Goodbye. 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 Takatifu kwenye mwili. Halo? Nimesema utakatifu kwenye nini? Hii. Naomba andika haya mambo kwa haraka haraka, kesho nitamalizia hapo. Andika haya mambo na kutajia kwa haraka haraka. Utakatifu unahitaji nini? Utakatifu unahitaji nini? Tumalizie hapo. Yaani akiinama tu hivi goodbye. Imeisha. Sisi wachungaji sasa hivi inabidi tuweke pia tuongeze ulinzi kwa kweli kule maofisini. Wakati mwingine anakuja mtu, oh Baba, katika jina la Yesu. Wakauke huko mbali kwa jina la Yesu. Na mama. Yaani unakuta mtu amevaa chakula cha watoto amekianika nje. Utakatifu unahitaji nini watu wa Mungu? Number 1, utakatifu unahitaji ufahamu. Ufahamu. Na au unaanza na ufahamu. Okay. Utakatifu unaanza na ufahamu. Na unaanza na ufahamu wa nini? Unaanza na ufahamu wa faida ya utakatifu. So wengine hawajui faida ya kutembea kwenye maisha matakatifu, ndio maana hawataki kuishi maisha matakatifu. Angalia, nitakuonyesha pia faida au nitakuonyesha nguvu ya ufahamu kwenye kuishi maisha matakatifu. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Hapa kuna habari za mtu anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa anaishi maisha matakatifu kwa sababu alikuwa ana ufahamu fulani wa tofauti ambao wengine hawakuwa nao. Wakati huyu mama anamshawishi mara ya kwanza, lala na mimi. Yusufu anakataa. Mama anamshawishi tena, lala na mimi. Mstari wa 10 ule, angalia mstari wa 10 ule. Hii alikuwa mstari wa 10. Anasema siku moja alipokuwa nyumbani, yule mama akaendelea kumshawishi na kumshawishi. Yusufu alikuwa anakataa. Unajua Yusufu alikuwa anakataa, anamwambiaje? Si hapa. Anasema akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia lala. Maana yake Yusufu hakukubali wala aongee naye. Yusufu hakutaka hata maongezi. Ukianza kuona mtu analeta dalili za kuanguka naye kwenye anguko, usiruhusu hata kuongea naye. So rudi mstari wa 9, Yusufu akasemaje? Ni ufanyeje ubaya huu mkubwa mno? So Yusufu alikuwa anaufahamu ya kwamba dhambi ni ubaya mkubwa mno. Lakini sio tu ubaya mkubwa mno, alikuwa anajua akiruhusu ile anguka, anasema atamkosa Mungu. So alikuwa anaufahamu ya kwamba namna ya kumtunza Mungu wake ni kutunza vazi lake la rohoni ambalo ni utakatifu. Ufahamu, ujue nini utakatifu unakupa, na ujue ukiruhusu dhambi ikaingia nini kinaondoka kwenye maisha yako. Yusufu alikuwa anajua akiruhusu atapata utamu wakati amempoteza Mungu. Ufahamu. Ufahamu. Hii ndio unaona hata akina Danieli kwenye Danieli. Wanaambiwa fanya hivi, angukia sanamu, wanakataa. Kuna ufahamu akina Danieli walikuwa nao kwa habari ya Mungu wao. Ndio maana anasema watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari. So watakao kuwa hodari kwenye neno la utakatifu ni watu wenye ufahamu wenye nguvu kuhusu Mungu. Ufahamu ulioshiba kuhusu Mungu. Ufahamu wenye ujazo kuhusu Mungu. So ufahamu namba 1, unahitaji ufahamu wa kumjua Mungu, Kujua kuhusu utakatifu, nguvu ya utakatifu, faida za utakatifu, lakini pia ujue madhara ya dhambi. Kaini, ni kuambia ukweli, Kaini kilichomfanya akamuua ndugu yake, maana yake akaangukia kwenye dhambi, ni kwa sababu pia alikuwa hajui faida za utakatifu. Unajua baadaye adhabu aliyopewa kwa sababu ya dhambi aliyofanya, alisema Mungu ni kubwa mno haichukuliki. Maana yake angekuwa anajua nitaangukia kwenye adhabu kubwa mno ambayo haichukuliki, asingekubali kumuua ndugu yake. So unapokosa maarifa, na shetani Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? So unapokosa maarifa, shetani anapitia hapo hapo. Na ndio maana watu wa dunia ambao shetani anawazuia wabakie kwenye dhambi, Biblia inasema shetani amepofusha fikra zao ili sije kawazukia nuru ya Injili. Shetani amefunga akili. Mahali pengine anasema akili zao zimetiwa giza. Anakutia giza kwenye akili na ufahamu. Usione nguvu ya utakatifu na faida ya utakatifu. Alafu jambo la pili, utakatifu unahitaji nini? Jambo la pili, unahitaji shauku, passion. Lazima uwe na shauku kutokea ndani. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, mstari wa 6, wa 7, wa 8. Mathayo sura ya 5 mstari wa 6, wa 7, wa 8. Mathayo sura ya 5 mstari wa 6, wa 7 na wa 8. Kanisa, naomba tusome. Anasemaje watu wa Mungu? Heri wenye njaa na kiu ya haki. Hiyo kiu ya haki ni utakatifu. So utakatifu, moja ya kitu kinakusaidia pia utembee kwenye maisha matakatifu ni kuwa na shauku. Kila ukiamka asubuhi una shauku ya leo kuishi maisha matakatifu. Ukiamka asubuhi una shauku ya kuishi maisha matakatifu. Kila unavyoamka au kila saa unakuwa na hiyo shauku. Waliopoteza shauku na njaa ya maisha matakatifu ni watu ambao wataanza kucompromise. Wataanza kujichanganya. Shauku na njaa inaweza kuisha. Unajuaje kwa mfano? Unajuaje mtu hana njaa? Okay. Ukiumwa leo kwa mfano ukaumwa, hautaumwa wewe kwa jina la Yesu, kwa sababu tulishakataa magonjwa tangu siku ya jana. Lakini mtu aliyeumwa ni mtu ambaye anapotezaga njaa na vyakula. Anasema sijisikii hamu ya kula. Ni kweli sio kweli? Hata homa tu ikikamata vizuri au malaria ikikamata vizuri, unaanza kupoteza nini? Shauku ya kula. So unajuaje kwamba huyo mtu amevamiwa kiroho tayari? Ni anapoanza kupoteza shauku ya kuishi maisha matakatifu. Hiyo shauku inapoondoka, ujue kabisa huyo mtu ameshavamiwa kwenye moyo. Na baada ya muda anaanza kuwa dhaifu. Kwa sababu ukishindwa kula unakuwa nini? Dhaifu. So una spiritual kwashiorkor au malaria ya kiroho. Ndio maana umepoteza shauku na maisha matakatifu. Inaanzaga na kupoteza shauku. Shauku ikifa, baada ya muda jitihada zinakufa. Alafu angalia jambo la tatu. Jambo la tatu ili uweze kuishi maisha matakatifu. Hapo amesema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. So utashibishwa utakatifu kadri unavyozidi kuwa na njaa na nini? Na shauku ya utakatifu. So Mungu akushibisha ambacho huna njaa nacho. Unapokuwa na njaa na shauku ya kuishi maisha matakatifu, Mungu anakushibisha. Zaburi 63 mstari wa kwanza na pili. Zaburi 63 mstari wa kwanza na pili. Daudi anasema asubuhi na mapema nitakutafuta uso wako. Kwa nini? Anasema kwa sababu nafsi yangu inakuonea kiu na moyo wangu, anasema na mwili wangu unakuonea shauku katika nchi kame na uchovu. Alafu mstari wa pili anasema ndivyo nitakavyokutazamia katika patakatifu pako. So alikuwa na shauku na utakatifu wa Mungu. Anasema ndivyo nitakavyokutazamia katika patakatifu. Maana yake alikuwa na shauku na utakatifu wa Mungu. Na hiyo mwili wake ulikuwa na shauku, nafsi yake ilikuwa na shauku, roho yake ilikuwa na shauku, na hata eneo alilokuwepo ni eneo ambalo kulikuwa kuna ukame. Ukame ni hiyo njaa, shauku. Shauku. Kama ayala yatamanivyo maji, ndivyo ambavyo nafsi yangu inakutamani. Na alivyoanza kutamani maji, unajua nini kilitokea? Kilindi kikaanza kumuita. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza anasema kama ayala yatamanivyo maji ndivyo ambavyo moyo wangu unakutamani. Alivyoanza kutamani, Zaburi ya 42 mstari wa 7 anasema kilindi kikaanza kupigia kelele kilindi. So alianza kuitwa kwenye kilindi cha utakatifu kwa sababu alikuwa na shauku na njaa ya kuishi maisha matakatifu. Zaburi ya 42 anasema ndivyo. Zaburi ya 42, twende haraka haraka, man of God. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza anasema kama ayala yatamanivyo maji ndivyo ambavyo nafsi yangu inakutamani. Na kwa sababu hiyo mstari wa 7 anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku. E Mungu. Angalia mstari wa 7, nini kilitokea? Anasema kilindi cha piga kelele kilindi kwa sauti ya maporomoko ya maji. So unapelekwa kwenye maporomoko. Yaani yeye alikuwa na shauku na mito ya maji, ila sasa hivi amepelekwa kwenye maporomoko. Shauku yake ilikuwa ni mito tu ya maji, ila amepelekwa kwenye nini? Kwenye maporomoko ya maji. Alafu anasema gharika zako zote na mawimbi yako yote yamepita juu yangu. Yaani ameletewa gharika za maji. Yaani ni kwamba maji yamemfurikia, ameletewa mawimbi ya maji.
Kwa sababu alikuwa na shauku ya mito. Mito imempeleka kwenye gharika, mito imempeleka kwenye mawimbi, mito imempeleka kwenye maporomoko ya maji. Shauku yako ya kuishi maisha matakatifu imeishia wapi? Mpaka uruhusu mtu alale na wewe wakati hajakuoa. Au unataka kulala na mtu wakati hujamuoa, sio mke wako. Shauku yako ya maisha matakatifu imeishia wapi? Mbona siku hizi unatoa rushwa sana? Mbona unasema uongo sana? Mbona unadanganya sana? Shauku yako ya maisha matakatifu imeishia wapi? Jiulize hilo swali. Shauku. Alafu namba tatu. Namba tatu. Namba tatu, watu wa Mungu. Namba tatu, watu wa Mungu. Namba tatu. Maisha matakatifu yanahitaji nini? Maamuzi. Decision. Lazima uamue. Lazima uamue, lazima uamue, lazima uamue, lazima uamue, lazima uamue. Unasema tu mimi sijui pastor inakuaje, najikuta tu nimeanguka. Ujikuti umeamua kuanguka. Mbona hujajikuta umedandia nyaya za umeme umepigwa shoti pale juu? Nasema tu pastor sijui kwaje pastor, najikuta tena, najikuta kila nikijisikia najikuta tena nimeanguka. Ujikuti unaenda. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Maisha matakatifu inahitaji maamuzi, na sio tu maamuzi, very strong decision. Unahitaji kuwa na msimamo kwamba mimi nikianza kuona mtu analeta mazoea ya tofauti, nachora mstari. Yaani hivi, na watu wajue kabisa huyu dada huyu ni mtakatifu wa Bwana. Huyu kaka huyu ni mtakatifu. Kwenye kizazi hiki ukiitwa mtakatifu inaonekana kama vile yani wewe ni malaika. Yaani wanaona hiko kitu hakiwezekani. Ila kwenye kizazi cha kina Elisha kule, mama yule anasema huyu Elisha ni mtakatifu wa Bwana. Turudi huko, sisi ni watakatifu wa Bwana, watu wa nyumbani mwake Mungu. Hapa anasema lakini Danieli aliazimu moyoni mwake kwamba atajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Chakula gani hicho kinataka kutia unajisi? Azimia kutokea ndani. Unajua huyu alikuwa ni mfalme, unamkataliaje mfalme kula chakula chake? Akiamua kukuua ni sekunde. Ila Danieli alikuwa tayari. Na ndio maana hata siku alipotaka kupelekwa kwenye tundu la simba au wenzake walipotaka kupelekwa kwenye tanuru ya moto, wakasema hata Mungu asipotuokoa tuko tayari kwenda. Lazima uwe na strong decision. Ufanye maamuzi na uweke msimamo. Weka msimamo. Dan Yusufu aliweka msimamo na alikuwa na maamuzi kiasi kwamba yule mama siku moja ametokea ameanza kumshikashika, ameshika tu nguo hivi. Yusufu akaona hapa sisubiri kingine. Kabla Yusufu hajasikia ujumbe wa kimbieni zinaa, alichana nguo akamwachia pale. Na mama alipoona ameachiwa akamtungia Yusufu kesi. Hata kama itakugharimu kuaibika kwa sababu umekimbia dhambi. Kataa. Kijana wa kiume, binti anakufuata nyumbani, anakuja mpaka chumbani kwako. Kimbia, mwachie chumba. Alafu kamuitie mwenye nyumba. Ila sasa ukikimbia hivyo vijana wenzako watakwambia, aiseli jamani, ilijinga mno, sijai kuona mtu mjinga kama huyu. Watakwambia pia unaonekana uhudhuriage vikao vya wanaume. Hii ilikuwa ni fursa kabisa, hii ni fursa. Ilikuwa ni fursa ya kwenda kuzimu. Kuhudhuria vikao vya wanaume. Vikao vya wanaume, na vikao vya wanaume siku hizi inavyoongelewa ni mapenzi tu. Ni mapenzi tu, yani namna ya kusijui fanyeje, namna sijui ya kufanyeje, ni mapenzi tu, hamna. Wanaume wamekuja kugeuziwa kwenye mapenzi, wakati wazo la kwanza Mungu alimletea Adamu ni la kazi. Mwanaume ni mtu wa kazi. Watu wa Mungu, inaanza na maamuzi. Alafu angalia Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 27. Au okay, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 27. Inahitaji maamuzi. Paulo anasema mimi nimeamua kuutesa na kuutumikisha mwili wangu ili baadaye si nikawa mtu wa kukataliwa. Amesema yeye ameamua kuutesa na kuutumikisha mwili wake. Kuutesa nini na kuutumikisha nini? Ukisikia kuutesa ni kwamba unaunyima mwili wako usifanye vile ambavyo mwili unataka. Kama ni swala la kuzini, hilo tendo mwili unataka, ila unaamua kuutesa kwa kuuzuia mwili usipate. Kwa mfano kama hivi ulivyofunga, ni unautesa mwili wako. Kwa nini? Umeunyima mwili kufanya kile ambacho mwili unataka. Alafu kuutumikisha mwili nini? Ni kuufanya mwili pia ufanye kile ambacho hautaki. So umeunyima chakula, mwili haupendagi kuomba. Ukianza tu kuomba baada ya muda miayo tu wa. So unaufanya mwili uombe. Unaunyima mwili usingizi usiku, umeutesa, Alafu unautumikisha kwenye prayer. Paulo anasema nimeutesa, nautesa na kuutumikisha mwili wangu. Haya, hiyo hiyo Wakorinto, Wakorinto hiyo hiyo. Okay, naomba niishie tu hapa kwa leo. Mnaniruhusu? Mnaniruhusu? Nimesema utakatifu unahitaji nini? Mambo matatu. Cha kwanza, ufahamu. Cha pili, shauku. Cha tatu, maamuzi. Simama kwa miguu yako. Leo tunaishi hapa. Kesho tutaendelea na mambo mengine kuhusu utakatifu. Nimeanzia ni somo la msingi. Tulisema this is the foundational thing. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Inua mikono yako juu. Nataka uanze kumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ibada ya leo. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya day one. Asante kwa ajili ya day one. Na kwa sababu ya utakatifu naona mgeuko mkuu ukizaliwa kwenye maisha yako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya day one. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya day one. Hebu anza kumshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Roho Mtakatifu nakushukuru kwa ajili ya siku hii ya kwanza. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifundisha, kwa kunilisha. Asante Roho Mtakatifu kwa kunielekeza. Asante Roho Mtakatifu kwa kunionya. Unasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa neno lako Bwana leo limenifaa kwa kunifundisha, limenifaa kwa kunionya, limenifaa kwa kuniongoza, limenifaa kwa kuniadabisha katika haki. Roho Mtakatifu asante kwa kuwa wewe hauongei tu kwa habari ya utakatifu, bali Roho wa Bwana umezungumza kwa njia hii ili univike roho ya utakatifu. Nivike, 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 nivike. Nimesikia kwamba utakatifu ni vazi. Roho wa Bwana nivike vazi hilo la utakatifu ili nitembee na kuishi kwenye maisha matakatifu. Utakatifu iwe ni tabia yangu, utakatifu iwe ni mawazo yangu, utakatifu iwe ni maamuzi yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie Bwana akupe shauku. Wewe ambaye ulipoteza njaa na kiu ya maisha matakatifu na kuishi utakatifu, mwambie Bwana akurejeshe hiyo kiu na hiyo njaa. Roho Mtakatifu nirejeshe hiyo njaa na hiyo kiu kwa habari ya utakatifu. Restore it to your church. Irejeshe tena kwa kanisa lako. Roho wa Bwana rejesha tena kwa kanisa lako hiyo njaa ya maisha matakatifu. Tuone mabinti na vijana wa kiume watakaotembea kwenye utakatifu regardless ya mazingira magumu na vipindi vigumu ambavyo adui ataviinua kinyume chao. Tuone wa baba na kina mama wakitembea kwenye maisha matakatifu regardless ya mazingira magumu ambayo adui atakuwa inainua kinyume chao. Kile kizazi cha wamchao Bwana kinainuka katika jina la Yesu. Ukasema ya kwamba Bwana unatafuta kizazi cha wakuchao, cha watakaotafuta uso wako. Kile kizazi cha wamchao Bwana kinazaliwa tena mahali hapa, kinainuka tena mahali hapa, kinaamshwa tena mahali hapa, hata kule kwenye television, hata kule kwenye mitandao ya kijamii. That generation is arising. Kinainuka, the generation of those that fears the Lord in the mighty name of Jesus. That generation is arising. Kinainuka hicho kizazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shataka parada basanda yakana mashakataya. Watu watakaoazimia toka ndani ya mioyo yao ya kwamba hawatajitia unajisi kwa zinaa, hawatajitia unajisi kwa rushwa, hawatajitia unajisi kwa tamaa, hawatajitia unajisi kwa mabaya. Bwana, watu ambao watasimama katika utakatifu wakiwa na ufahamu wa habari ya utakatifu kwa jina la Yesu. Hey, makaramasanda, atusaidie Bwana wakati tunatembea kwenye hiyo njia ya utakatifu, yule shetani na mawakala wake wasitutembelee tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wakati tunatembea kwenye hiyo njia, Baba, thibitisha neno lako ya kwamba huzuni na kuugua vitatukimbia kwa jina la Yesu. Acha vitukimbie, maana tumekimbilia utakatifu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana tusaidie. Umesema tukiwa na njaa utatushibisha, utatujaza. Daudi alikuwa na kiu na njaa na ukampeleka kwenye kilindi, ukampeleka kwenye maporomoko, ukampeleka kwenye mawimbi, ukampeleka kwenye mafuriko ya kile ambacho alikuwa na shauku nacho. Baba, na mimi niwekee shauku, rejeza njaa, rejeza njaa kwenye kanisa lako, rejeza njaa kwa habari ya utakatifu, rejeza njaa kwa habari ya usafi, rejeza njaa, usafi wa kingono kwa jina la Yesu. Sexual purity inarejea tena kwenye kanisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usafi wa kimawazo
Rejea tena kwenye kanisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usafi wa kimwenendo na kitabia kwa jina la Yesu unarejea tena kwenye nyumba ya Bwana. Watakuwepo wa baba wasiotoka nje ya ndoa zao, watakuwepo wa mama wasiotoka nje ya ndoa zao, watakuwepo vijana wasiozini mpaka wameingia kwenye ndoa, watakuwepo nyumba hii, watakuwepo kwa jina la Yesu. Nyumba hii watakuwepo wale wenye hofu ya Bwana, wale wenye hofu ya Bwana watakuwepo kwenye nyumba hii. Mashadakataya, wachungaji wenye hofu ya Mungu na wanaojali na kuishi maisha matakatifu watakuwepo kwenye nyumba hii katika jina la Yesu. Watakuwepo kwenye nyumba hii katika jina la Yesu. Roho Bwana kanda mashana makata lekarada bashanda rakataya, nisaidie Bwana, atakasa mawazo yangu, atakasa mwili wangu, atakasa moyo wangu. Sanctify me, nitakase Roho Bwana kwa moto wako, kwa neno lako, kwa damu yako Yesu. Shana marada bakataya lekana mashanda rakaraba, lile kanisa takatifu lisilo na mawaa lenye kumcha Bwana linainuka mahali hapa, linainuka mahali hapa. Lile kanisa takatifu lenye kumcha Bwana lisilo na mawaa linainuka mahali hapa, lisilo na ila wala kunyanzi linainuka mahali hapa kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, nisaidie kuanzia sasa, kama ambavyo Henoko alitembea pamoja na Mungu kwa miaka yake yote bila kuanguka wala kurudi nyuma, na mimi ndivyo ambavyo kuanzia leo na baada ya leo nitatembea na Bwana bila kuondoka kwenye njia ya utakatifu katika jina la Yesu. Tunamwombea kila mshirika, sema tunamwombea kila mshirika kwa maombi haya ya kwamba avikwe vazi la utakatifu tena, na wale waliorudi nyuma tunawarejeza kwa maombi haya katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua tu mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako. Natangaza baraka zako, mkono wako, neema yako na Baba wa vazi la utakatifu litakuwa ndio vazi la kwangu mimi kama kuhani mahali hapa, kwa mama yetu, na kila mmoja aliyeko kwenye nyumba hii atavikwa vazi hili na alitaondoka kwake kuanzia leo katika jina la Yesu. Tunakataa hali ya kucheza Yesu. Tunarejeza hofu ya Bwana ndani ya kila moyo wa kila mmoja katika jina la Yesu. Hofu ya Bwana kwenye kanisa katika jina la Yesu. Nasema tena, hofu ya Bwana kwenye kanisa katika jina la Yesu. Hofu ya Bwana kwa Waters of Life katika jina la Yesu. Hofu ya Bwana kwa mashemasi katika jina la Yesu. Hofu ya Bwana kwa kina baba na kina mama kwa jina la Yesu. Hofu ya Bwana kwa vijana katika jina la Yesu. Hata watoto wa nyumba hii wataazimia toka ndani ya mioyo yao ya kwamba watajitia unajisi kwa ajili ya Bwana katika jina la Yesu. Kila chombo cha nyumba hii kitakuwa chombo kitakatifu kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya siku ya kwanza, na ita roho ya uweza tena juu ya kila mmoja aliyeko hapa na kwenye television na kwenye mitandao ya kijamii, na ita roho ya uweza tena kwa ajili ya siku ya pili. Bwana akuwezeshe kuomba, akuwezeshe kufunga, akuwezeshe kuendelea na maombi haya tena siku ya kesho katika jina la Yesu. Tumeomba na imekuwa, sema amen. Amen. Kesho tutakuwepo hapa saa 9 kamili na pale mtandaoni tutakuwepo tena kesho saa 9 kamili tukiendelea na ibada hii katika jina la Yesu. Nataka nikuhimize kualika watu na kualika mtu, alika pia wagonjwa. Natamani mletee wagonjwa na kwa kwenye ibada kama hizi Mungu anataka kuponya. Mungu anataka kuponya. Narudia tena, Mungu anataka kuponya. Kwa hiyo nileteni wagonjwa, watu waliofungwa na nguvu za giza, lakini pia watu wanahitaji mipenyo ya kiuchumi, kiroho, kwenye kila maeneo tutaomba nao. Na nataka nimwamini Mungu ya kwamba zitakuwa siku za mgeuko mkuu kwa kila mmoja, kwa kanisa na kwa eneo na kwa kila mtu wa nyumba hii. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Tukubaliana sisi tutatoa sadaka ile mwisho wa mfungo. Lakini kama kuna mtu unasukuma wewe kutoa leo, ni wewe sasa. Utaweka tu hilo kapo hapo, lakini sisi tutakusanya sadaka zetu zote, tutazitoa ile siku ya mwisho ya ule mfungo wa tarehe wa siku 21. Mungu awabariki sana. Tuseme neema, neema Bwana wetu Yesu Kristo, Na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele.